Onana. Ndiye wa kwanza kutoka. Wote watoke, wote waamke.
Second half, eh?
Yule ameambiwa asiamke ni mmoja tu.
Next month mambo itakuwa sawa. Nitakuwa nakuja hapa na ikale nilikuwa nakwambia.
Amen, walimu wetu wa baraka.
Eh? Ah, kuna kitu mashine nataka. Thank you. Niko na wewe ndio hujaiona mashine nilikuwa nimepata. But sasa ubaya ikikuja kwa nini inaenda copyright wanakuandikia hapo. So it's nini voice mingi ya music. Oh, the music. Oh. Ikiwa mara moja. Oh, ndio maana uliacha. Sasa kubeba.
Selfie. Come on, come on, come on. Come on. Smile.
Yes. Hiyo ni gani tena? Hiyo ni gani tena?
Guys, you don't have to shout. I get you people. Let's take these. Hey.
Safi kabisa. Kwa mara nyingine bila shaka mtazamaji, tunarejea kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono wa buriani.
This is Samsung S16. Android version 14.
Wanaiuza wapi?
Tuone hali itakuwa namna gani.
Just go to any Samsung shop, you will get it.
Ni bao 1-1 kufikia sasa. Galacticos bao moja, vile vile vijana wa timu ya Mega Stars bao moja.
S16.
Msikilizaji, sauti ya wani, sauti ya radi, sauti ya mwana sport nene, unatizama Senior Idd Show TV na tuko live halua halua kwenye mitandao ya kijamii yetu YouTube na vile vile Facebook Idd Ahmed.
Catch, catch.
Unaweza ukatupata ukurasa ambao bila shaka nimeweza tu kusambaza pale kwenye ukurasa wangu wa Mwanaspoti Nene, msikilizaji. Utapata picha moja kwa moja na vile vile sauti nzuri hiyo ambayo bila shaka inakujia. Center referee anaweka kile kikorobozo baina ya mdomo juu na mdomo chini, ishara tosha kwamba tung'oe nanga sasa. Kipindi cha lala mkono wa buriani, dakika 10 tu baada ya saa 11 majira ya Afrika Mashariki, msikilizaji, sawia na saa 10 na dakika 10 majira ya Afrika ya Kati. Wanapanga njama kwa mara nyingine huku, lakini ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Vile vile alikuwa shajenga kibanda katika himaya ya wenyewe. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Huko nyuma kabisa Samuel Kamau, vijana wa timu ya Galacticos. Hakika mfungwa wa Chagwejela msikilizaji, ni kipindi cha pili, kipindi cha tandika tulale, kipindi cha lala mkono wa buriani msikilizaji, biashara ni
You so much. Ya kazi mzuri za Bwana.
Wanasema kwamba biashara ni asubuhi, jioni ndio kuhesabu faida na hasara msikilizaji, kumrafi.
Asante members of the Bible study. May God bless you so much. Asanteni, mmekuja mapema kujitoa mbele za Bwana.
Vizuri tena zaidi, ngoma ina sukuma huku nyuma kabisa.
Nachukua nafasi kumshukuru our reverend, our pastor, elders of the church kunipatia funza ya kusimama mbele yenu, tukaweza kugawana neno, tukaweza kusoma maandiko, tukaweza kuelewa Biblia, tukaelewa jinsi Mungu anavyopenda tukae.
Kisha tuone hali itakuwa namna gani. Jezi nambari 6 huko nyuma vizuri tena zaidi, huko nyuma katikati kumwachia mwenzake. Vijana wa timu ya Mega Stars anatanua pasi nzuri huku, lakini jezi nambari 4 amesimama vizuri tena zaidi. Wanakataa baada ya ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, anakuja kurusha mchezaji Saddam.
Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the Lord.
Hakika mfungwa Chagujela vizuri tena zaidi, anakosa kudhibiti ile ngoma.
Jina langu naitwa Moses Mwai Karanja, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Mchezaji Mino huyo mfungaji wa bao la kipekee kunako kipindi cha kwanza msikilizaji, kwa faida ya timu hii ya Galacticos.
Napenda sana uguzo wa Mungu.
Anarusha vizuri tena zaidi, kichwa mparazo jezi nambari 14 anakosa udhibiti mzuri wa mchezo.
Jambo moja tu ambalo ninalolijua ni ya kwamba panapo uguzo wa Bwana kuko na kutiwa huru.
Jezi nambari 6
Katika maandiko tunaona watu wengi ambao waliguzwa na Mungu.
hatari kwenye lango kuu, namna gani hapo anakosa nafasi ya Kane.
Tunaona wengi ambao Bwana Yesu aliunyosha mkono wake kwao, akawaguza na wakaweza kubadilika, maisha yao yakabadilika.
Hakika mfungwa wa Chagujela Samuel Kamau anamiliki ile ngoma chini ya dakika huko nyuma kabisa kwa faida ya timu ya Galacticos ambao wamevalia jazi yenye rangi ya manjano
Na kwa hivyo ni tamanio letu ya kwamba kila wakati tukapata uguzo wake Bwana katika mienendo, katika maongezi yetu, katika worship, that the Lord may reign.
na kaptura zenye rangi ya samawati, sawia na vijana wa timu ya Mega Stars waliopiga pamba hii yenye rangi ya samawati na michirizi meupe vizuri tena zaidi. Anamiliki Emmanuel anaiachia ile ngoma huko mbele kabisa, anakimbilia jezi nambari 12 lakini anaiachia, anacheza nje, itakuwa mchezo mrusho.
Amen. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Wanakuja kurusha Galacticos, jezi nambari 12 za muhimu msikilizaji, ni 1-1 hadi sasa.
Kwa wale ambao maybe hawajakuwa pamoja nasi, tumekuwa tukisoma katika kitabu cha Colossians, Wakolosai, na Wakolosai iko na chapters 4, na tumesoma chapter 1 mpaka chapter 3, na tumeweza kuelewa mambo mengi sana.
Kumbuka kwa sasa wanasimama katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa jedwali, vijana wa timu ya Mega Stars wanasimama katika nafasi ya 10, vijana wa timu ya Galacticos. Kipindi cha pili msikilizaji, anarusha haraka upesi kwa mchezaji jezi nambari 2, anapiga vizuri lakini referee anasema offside. Yeye amejenga kibanda katika himaya ya wenyewe, tukiweka mfano.
Lakini tukisoma katika kitabu cha Wakolosai, tumekuwa na theme ambayo ni ya kuweka ama kutia misingi iliyo bora na thabiti.
Mambo mazuri tena zaidi msikilizaji, mambo matamu, mambo sukari kutoka uchanja huu. Hali anga ni shwari tena zaidi ya majira saa 11. Jioni nzuri kabisa hii siku ya Jumapili.
Misingi iliyo bora na thabiti.
FKF Central Regional League.
Kama Wakristo, kama Wakenya, jinsi ulivyo, ni ya kwamba lazima tukawa na msingi ambao ni msingi wa kusimama, msingi ulio bora na msingi ambao unapendeza Bwana.
Mega Stars amesafiri leo hii hadi hapa kucheza na Galacticos. Eneo bunge la Ruiru endapo sijakosea. Kaunti hii ya Kiambu inayoongozwa na gavana Kimani Wamatangi.
Sababu maisha yetu, maandiko inatuambia ya kwamba tuwe jinsi alivyo Yesu Kristo.
Aliwahi kuongoza hapo awali Waititu, lakini mambo hayakumwendea sawa.
Bwana Yesu ainuliwe.
Atakuja kurusha jezi nambari 7 au ni Mega Stars.
Na tukasema ya kwamba hiyo theme tumeishikanisha na theme yetu ya mwaka huu kwamba about prosperity, that we shall prosper.
Kila timu sasa angalau inatafuta bao la kuwaweka kifua mbele msikilizaji, na kuweza angalau kuwa muda. Amesonga mbele sana referee FIFA huyo ambaye bila shaka
Na tukasema ya kwamba for us to prosper ni lazima tuwe well grounded, lazima tuwe tumeshikilia vizuri katika kishina.
ana usemo mwisho huyo ndio pirato mchezo. Haya. Anarusha vizuri tena zaidi huko kichwa kinaita.
Na hiyo inatupeleka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wake chapter 3 mstari wa 11.
Wanapanga njama kwa mara nyingine vijana timu ya Galacticos. Saddam anakosa ile ngoma.
Tumekuwa tukifungua kila wakati na hili andiko, Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 3 line 11,
Kuja kurusha jezi nambari 7 haraka upesi tena zaidi. Anabano vizuri hapa. Kisha unachele ngoma. Vijana wa timu Litmus Warrior, kijana mzuri zaidi.
yeah, ambayo inasema, "For no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ."
Haya, Samuel Kamau mlinda lango wa timu ya Galacticos anaanza haraka upesi kwa kumtafuta Kapitano Ochieng chini ya kiwiko cha goli lake la kushoto, anaachia vizuri tena zaidi, kichwa pasi peremende hii, pasi ya pesa inaguzwa, anamwachia Mino Ayelo. Msikilizaji anakwenda kupanga jamaa hatari kwenye lango huko, namna gani?
For no one can lay any foundation other than one already laid, which is Jesus Christ.
Hamna bin Adam, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, utakuwa ni mchezo wa kona
Na kwa hivyo katika Bible study zetu tukisoma katika kitabu cha Wakolosai, tumekuwa tukifuatilia na kushikilia msimamo ya kwamba misingi ni mingi ambayo inaweza wekwa, misingi ambayo inaweza egemezwa katika taifa, katika vitongoji vyetu, vijiji vyetu, katika familia zetu.
kwa faida ya timu hii ya Galacticos ambao wanacheza nyumbani. Bila shaka wanasema kwamba kila siku mcheza kwao tuzo, msikilizaji. Wanapata kona ya kwanza kipindi cha pili. Michezo kama hii, michezo ikabu, endapo na fundi mzuri basi uone nafasi nzuri angalau kupata goli hasa dakika kama hizi. Sikiza kona, anatumia goli lake la kushoto jezi nambari 4. Anajipinda vizuri huku, amna bin Adam apiga kichwa hivyo kabisa, bado kizaazaa kichwa kinaita kwenye lango msikilizaji, anamiliki kwa mara nyingine jezi nambari 4, piga kwenda pote pale.
Bwana Yesu ainuliwe. Na pia katika imani kuna misingi mingi ambayo inawekwa, nyingine ni kulingana na maandiko, ingine ni kulingana na kanuni, na misingi ingine watu wengine wanaweka kulingana na wanataka kuabudu nini.
Refa anasema ni mchezo wa madhambi. Refa anamkemea referee. Hakika tuone hali itakuwa namna gani.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Na ni vizuri kama Wakristo tukiweza kujua ya kwamba katika kila msingi hakuna msingi ambao unaweza simama wa kiroho ama wa Kikristo ila tu msingi ambao tunaona katika 1 Corinthians chapter 3 line 11.
Kuna mchezaji yuko chini, mchezaji jezi nambari 2. Endapo atapata fundi, wamepata mchezo wa ikabu mahala pazuri hadi kama 28 hivi toka langoni. Na endapo atapata fundi mzuri basi huenda wakatoa kitu kimiani vijana timu ya Galacticos. Wamesimama nyuma ile ngoma wachezaji watatu. Tuone nani atakuwa anaaminiwa zaidi na jukumu lile.
Foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ.
Naona vile vile kwenye bench wapo wachezaji ambao kidogo na jiandaa tu kupata nafasi angalau kipindi cha pili kutafuta goli la kuwapa usukani na kuzidi kuongoza mchezo huu.
Hallelujah. Hakuna msingi mwingine ambao unaweza simama ila msingi ulioshirikishwa katika Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Anapanga kuta binadamu wachezaji wa timu ya Mega Stars.
Tuwapigie makofi.
Ni vyema tukijua ya kwamba misingi ya ulimwengu kuna itatingizwa.
Mchezaji jezi nambari 4 anajishika mfano wa kikombe cha mtoto hapa.
Maandiko inaulizwa, and when the foundation shall be shaken, where shall be the righteous?
Aliondosha ile ngoma mahala pake na referee anamwambia mie ndio nasema mwisho. Amesimama nyuma ile ngoma jezi nambari 10, jezi nambari 4.
Amen. Praise be to the name of the Lord.
Na vile vile ameona mchezaji Sadama, tuone nani atakuwa anachuana, anapiga vizuri huko, anapiga ngoma inapaa juu ya mtamba panya na kutoka nje.
Na wakati misingi itakuwa ikitingizwa, imani yako ikitingizwa, itakuwa imewekwa mahali wapi?
Ilikuwa mchezo wa goal kick wanacheza Mega Stars.
Na ndiposa tumekuwa tukiangalia hali ya kuegeza misingi yetu iliyo bora.
Kipindi cha pili Mega Stars goli moja. Vijana wa timu ya Galacticos bao moja. Iko basi ndio wakati unajiunga nasi.
Tunaona katika kitabu cha Wakolosai, huyu ambaye alikuwa mwalimu wa neno kwa kanisa la Kolosi, ambaye anaitwa Epaphroditus, na alikuwa anafunza misingi iliyo bora katika Kristo.
Unatupata moja kwa moja msikilizaji. Anapiga pasi nzuri kabisa jezi nambari 10, anapiga after foot nzuri inakosa kulenga shabaha. Hapa sasa ni kipindi cha lala mkono wa buriani msikilizaji, tandika tulale.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Mchezo unazidi kupata pressure. Haya, 15 mgongoni.
Tunaona kwa wale ambao wamesoma kitabu cha Wakolosai chapter 4, unaona kuna mahali ambapo Paulo ana Epaphroditus na kusema ambaye ni mtume aliyempenda Bwana.
Anairusha vizuri tena zaidi. Kichwa kinaita kizaazaa, bado ngoma haijapata utulivu. Kipindi cha pili dakika ya 50 sasa.
Haleluya. Praise be to the name of Jesus.
Kazi ipo.
Na kwa hivyo kwa kumpenda Bwana aliweza kuzishika amri na kuzishika njia za, na akawa anawafunza njia zile ambazo zinazofaa.
Haya, 14 mgongoni, vizuri tena zaidi amwachia 7 katikati kwa mara nyingine anarejesha sasa. Wameanza kucheza nione nikuone, piga ngoma na kwa nyingine kutoka nje. Alicheza pasi ovyo kabisa. Haya, kuja kurusha mgongoni, haraka upesi kumwachia jezi nambari 10. Hawa ni Galacticos, wamevalia jazi yenye rangi ya manjano.
Chapter 2 ya Wakolosai tunaona sasa anaye Paulo anaendelea kuwaelezea ya kwamba dhambi ambazo ziliwashika, ya kwamba mauzito na mambo ambayo yalikuwa yamewashika, vikwazo ambazo zilishika zote, anawaambia ya kwamba ikwa msalabani, ziliweza they were nailed on the cross by Jesus Christ.
Vizuri tena zaidi anayumisha ile ngoma, lakini kichwa kinaitwa amejipanga vizuri. Mega Stars. Haya, haraka upesi sasa. Akuja kurusha nne mgongoni. Kumbuka haya ni mashindano ya FKF Central Regional League. Ambako kusema kweli shughuli inazidi kufana zaidi hapa. Kumbuka vile vile leo hii kuna pambano kubwa zaidi kwa Machakos Police FC akicheza na Shabana.
Hallelujah. Ni kumaanisha ya kwamba misingi ingine ambayo ilikuwa inawavuta nyuma ama vikwazo zenye zilikuwa zinafanya wasiweze kuona mwanga wa Bwana ziliweza kuwa mbali.
Ligi kuu ya mchezo wa soka nchini Kenya, ligi ambayo tayari timu ya Nairobi United pamoja na timu ya APS Bomet wanashiriki msimu ujao baada ya kuibuka washindi wa taji au ligi ya NSL. Ikiwa imesabiria mechi moja tu baini itakuwa ni Naivas au itakuwa ni Fortune Sacco kuwania nafasi hiyo ya tatu, na timu ambayo bila shaka itakuwa inashuka kwenye jedwali la ligi kuu nchini Kenya.
Amen. The Bible says that it was, amen, ziliweza kuwekwa msalabani.
Gor Mahia bado wanayo mechi ya mwisho dhidi ya Police.
They were nailed on the cross.
Sasa sijui hali itakuwa namna gani. Wanapanga njama kwa mara nyingine vijana wa timu ya Mega Stars, msikilizaji hatari kwenye lango sasa.
Zikaweza kufagiliwa zote.
Anaingia vizuri tena huko lakini azidi maarifa ambao sio leo kaka wewe.
Warumi inatuambia ya kwamba and now hatutakuwa watu ambao we shall not be judged again.
Haya, Mega Stars kwa mara nyingine hawajafa moyo. Piga pasi inakata kwa mara nyingine.
There is no more condemnation.
7 mgongoni msikilizaji. Anachia pasi nzuri hatari kwenye lango lakini bado wanashindwa kudhibiti ile ngoma.
Hallelujah. Praise be to the name of Jesus.
Vijana wa timu ya Mega Stars 12 mgongoni.
Na wakati tulikuwa tunaangalia ama venye tumekuja tukiangalia chapter 2, tukaona ya kwamba wote waliomwamini wamewekwa huru sababu ya misingi.
Anaitama vizuri tena zaidi lakini kwa nyingine inatoka nje. Utakuwa ni mchezo mrusho kuelekeza lango la timu ya Mega Stars na mgongoni kwa faida ya timu ya Galacticos anakuja kuwajibika zamu hii.
Chapter 3 yenye tumesoma katika majuma mawili yenye imepita, tumekuwa tukiangalia na ili tukaweza kuchukua mfano wa Kristo, tunafaa kufanya nini?
Haya, mambo sukari kabisa msikilizaji, kuirocha njaho anamiliki vizuri tena zaidi na chapasi ya pesa hii pembezoni kushoto, anapiga nzuri huko, lakini goalkeeper afanya nini huyu? Anasema chakula changu haraka upesi kwa Saddam pembezoni kushoto sasa.
Ya kwamba tunafaa kujitenga.
Anacheza visivyo, lakini refa anasema hapana wewe.
We need to separate ourselves.
Mchezo huu kila siku na sheria zake.
Tunafaa separation ama tunafaa kujitenga. Na maandiko inatuambia mambo ama inaorodhesha mambo ambayo tunafaa kujitenga nayo.
Fahari wawili wanapopigana nyasi umia. Mautito mwachia Minho, mfungaji wa bao la kwanza la mchezo.
Haleluya. Ukisoma 3 ukianzia mstari wa pili, wa tatu ukiendelea, tunaona mambo ambayo tunafaa kujitenga nayo, na sitarudia sana siku ya leo.
Anachia shoti nzuri huko, namna gani anazembea hapa. Nafasi ya karne hiyo. Alikosa kupata ile nafasi kwa mara nyingine, anapanga vijana wa timu ya Galactico.
Na zaidi ya hivyo, maandiko inaendelea kusema pia we should keep aside.
Namna gani akosa nafasi ya karne hiyo. Lakini alikuwa shaotea.
Kuna mambo mengine ambayo tunafaa tena kuiweka chini.
Refa anasema hapana. Kuna sheria zake katika mchezo huu wa soka msikilizaji.
Mambo kama the anger, rage, malice, slander, filthy language.
Mambo matamu zaidi. Kichwa kinaita Saddam. Bonge la binadamu huyu amekula kashiba. Anafanya masiara jasa nambari 13. Anawahesabu wawili watatu kisha anamwachia mwenzake kupiga ile ngoma na kwa nyingine inatoka nje.
Na tena katika vinywa vyenu kusitoke neno lolote la uongo.
Ovyo kabisa. Haraka upesi sasa Mautito chini ya kiwiko cha lake la kulia anaiachia huku lakini akatwa, anamiliki kwa mara nyingine Galacticos 12 mgongoni akitumia goli lake la kushoto.
Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo ambayo tumeona ambayo kama Mkristo tenga nayo.
Anafanya masiara lakini refa anasema mchezo twende kazi, wanakuja kurusha vijana wa timu ya Galacticos.
Na tena pia ukisoma katika Wakolosai 3 uanzie mstari wake wa 12 na 17, kuna mambo kama Wakristo tukiweka misingi, mambo ambayo tunafaa kupatia, kuna mambo tunafaa to embrace.
Wanacheza nyumbani leo hii. Lakini bado hajaweza kwenda kipaumbele, ni bao 1-1 msikilizaji, timu zote zikijaribu kung'ang'ania. Kumbuka kila siku mwamba ngoma uvuta pande yake. Atakuja kurusha saba mgongoni beki huyo ambaye amekuwa na kibarua kigumu tena zaidi, hasa kumkaba jitu hili jasa nambari 9 anajipinda vizuri tena zaidi, kisha kuachia pasi nzuri, anajibu kwa mara nyingine kumwachia Saddam.
Praise be to the name of Jesus. Tunaona hayo ni mengine kama compassion, kindness, humility, gentleness, patience, bearing with each other, forgiveness and love.
Huyu ni Litmus. Saddam anafanya nini huyu? Anakosa maelewano mazuri hapa. Haya, 3 mgongoni, anapiga vizuri tena zaidi kule, lakini kwa zamu hii nakatwa, anamiliki Galacticos katikati mwa kiwanja msikilizaji, chini ya kiwiko cha goli lake la kushoto anacheza visivyo.
Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe sana. Hayo ni mambo muhimu ambayo tunafaa kama Wakristo kujishikanisha nayo, tukitenga maovu yote, na ili tukaweza kuweka msingi ulio bora, msingi ulio thabiti.
Refa anasema namna gani mchezo wa madhambi. Hakika shughuli inazidi kupamba moto hapa katika chanja huu msikilizaji. Haya, 13 mgongoni, anaachia shoti la mbali hapa, lakini na bano hapa msikilizaji alimuona mlinda lango labda hajasimama mahala pake.
Jina la Bwana liinuliwe sana. Praise be to the name of Jesus. Amen. Na kwa hivyo sababu tuliweza kuona mambo ambayo tunafaa kujitenga nayo na tumeweza kukaribia kuiga mfano wa Kristo, tunachukua muundo mpya kama vyenye Paulo alisema that it is not me who lives but Christ who lives in me.
Na huenda anafanya badiliko hapa kama sijakosea. Anafanya badiliko, anaingia Kefa, anatoka jezi nambari 10. Taingia jezi nambari 11 kuja kuimarisha ile safu mbele. Hatari kwenye lango, anaingia vijana timu ya Galacticos huku, namna gani anapiga ngome inapaa paa juu ya mtamba panya.
Tujue ya kwamba wakati sasa tumekaa na tumeanza kuiga mfano wa Kristo, tumeanza kujitoa sisi wenyewe, kuna kitu kingine kinafanyika katika misingi.
Nafasi ya kane hiyo anapata vijana wa timu ya Megastars. La, namna gani haya? Waliingia vizuri. Lakini anapiga ile ngoma kimo cha ngamia.
Ukiweka msingi, kuna kazi inafanyika.
Na tunahitaji kimo cha mbuzi hapa. Haya.
Na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kuzungumzia kitu tu kimoja, working with all your heart.
Anamiliki vizuri tena zaidi jezi nambari 2 Mautito. Anamwachia 3 mgongoni sasa, hawa ni vijana wa timu ya piga pasi na kata kwa mara nyingine, akubali sasa Saddam. Saddam anaingia vizuri tena zaidi.
Haleluya.
Anamwachia mchezaji jezi nambari 9 huyo ni Minho.
Kufanya kazi kwa moyo wako wote.
Vizuri tena zaidi msikilizaji, lakini ngoma inatoka nje.
Praise be to the name of Jesus. Mwenye anaandika, anaandika tu hivyo.
Wachezaji safa kati wa timu ya Galacticos wanazidi kukemeana hapa.
It is giving it all, working with all your heart.
Wakati pressure inapanda zaidi.
Kufanya kazi kwa moyo wako.
Amecheza visivyo.
Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe.
Pigie makofi.
Andika hivi ya kwamba somo letu litatoka katika kitabu cha Wakolosai
Haya, mchezo mrusho.
Amen.
3 mstari wake wa 18 mpaka mstari wa 25.
Walikiuka sheria walipokuwa wanarusha Megastars. Piga pasi nzuri kabisa lakini
That is our main context.
kizaza hapa langoni.
Na before niweze kusoma context in Colossians chapter 3 line 18 to 25,
Nzuri tena zaidi. Kumwachia mgongoni msikilizaji, hatari kwenye lango.
Makofi.
Nzuri tena zaidi, wanaingia vijana wa timu ya Megastars kusaka bao la sasa la kuweka kifua mbele.
ninataka kudodoa kidogo niseme giving it all, ya kwamba kufanya kazi kwa mioyo yetu yote ni jukumu ama ni jambo ambalo Mungu analolitazamia katika maisha ya Wakristo.
Haya, pembezoni kushoto anajipinda vizuri kupindua binadamu kisha anamwachia mwenzake msikilizaji, piga pasi nzuri hatari kwenye lango huko. Hamna binadamu, goalkeeper kutoka vizuri tena zaidi na kufanya kazi ya ziada. Haraka upesi sasa. Jezi nambari 3 anamiliki vizuri tena zaidi, apiga ile pasi anakatwa na jezi nambari 8. Anamwambia sio leo wewe.
Ni jambo ambalo Mungu anatazamia katika mioyo yetu.
Umezoea sana bana. Wanafanya badiliko kwa mara nyingine.
Bwana Yesu ainuliwe.
Vijana timu ya Megastars anapumzishwa jezi nambari 23.
Ni kumaanisha, inamaanisha vipi? Wakati tunasema ya kwamba ufanye kazi kwa moyo wako, kumbuka katika maandiko the Bible states very well that you love God, Lord your God, with all your heart, with all your mind, and with all your strength.
Anapata nafasi. Mchezaji huyu ambaye atakuwa anakuweka sawa anavalia jezi nambari ngapi upande wa timu ya Megastars kuimarisha ile safu kati. Kichwa kinaita kwa mara nyingine msikilizaji. 14 mgongoni, anapiga pasi na katwa lakini bado. Haya, hatari kwenye lango msikilizaji. Wanapanga kwa mara nyingine sasa kutafuta bao la kuweka kifua mbele vijana wa timu ya Megastars, jezi nambari 3 anajipenda vizuri tena zaidi kupanga njama kwanza nyuma kumwachia jezi nambari 12, anatanua kiwanja kumbele kabisa.
Amen. Praise be to the name of Jesus. Na kwa hivyo tukiegemea katika maandiko, wakati wote Mungu anatuhitaji tupeane moyo wetu wote, Jambo la kwanza ni surrendering all, ya kwamba jambo la kwanza ni kusema ya kwamba sisi hatuna nguvu, lakini ni kumwachia Bwana yote.
Kumwachia jezi nambari 4 hapa lakini ngoma anachia inatoka nje. Itakuwa ni goal kick kuelekeza lango la timu ya Megastars. Watakuja kucheza hawa. Vijana wa timu ya NIBS Galacticos. Ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi ni goli 1-1. Timu zote mbili Galacticos goli 1. Vijana wa timu ya Mega Stars vile vile ni bao 1 hapa.
Hallelujah. Praise be to the name of Jesus.
Wanakuja kurusha vizuri tena zaidi.
Tukiweka misingi iliyo bora, hatuwezi weka misingi ambayo ni ya kustahimili.
Katikati jezi nambari 3 hao ni Mega Stars.
Hatuwezi weka misingi ambayo itaweza kusimama tukijiegemea sisi wenyewe.
Wanamiliki anaiachia huko mbele kabisa kumtafuta 14 mgongoni, piga kichwa mparazo vizuri tena zaidi.
Haleluya.
4 mgongoni, Mautito anapanga njama kwanza nyuma tena zaidi.
Lazima mioyo yetu ielekee Mungu. Praise be to the name of the Lord. Na kwa hivyo tunafanya kazi, mioyo yetu ikifanya kazi ielekee Bwana.
Kwenye gamba la kifua hapa. Anapiga kiatu na kwenda chini, refa anasema mchezo wa madhambi. Alichezewa visivyo 3 mgongoni huyo kwa faida ya timu ya Mega Stars.
Hallelujah. Chapter 3, maandiko inatuambia ya kwamba that our mind to focus on the things above.
Kazi ipo. Anasimama nyuma ya ngoma jezi nambari
Pigia
Colossians chapter 3.
3.
makofi.
Wamepata nafasi ya Kalne sasa.
Unakumbuka maandiko hayo?
Bwana akubariki sana.
Wakolosai 3 inatuambia ya kwamba
Anasukuma vizuri tena zaidi huko lakini akatwa msikilizaji.
Pia
nayo mioyo yetu itazamie vitu
Upanga njama kwa mara nyingine mchezaji Nucho. Piga vizuri tena zaidi huko.
kutoa
vilivyo juu.
Mara nyingine kumwachia mwenzake msikilizaji.
Hallelujah. Jina la
Hatari kwenye lango anakosa ile
kabla
Bwana lipewe sifa.
ngoma.
hawajasimama, nataka kualika mchungaji
Haraka upesi.
Are we together to this?
ili akaweze kuomba kwa sababu ya zaka na sadaka.
Thank you, thank you, media team. Since then,
Haya basi.
Wanakwaya wetu
you have been raised with Christ Jesus. Set your hearts on the things above, where Christ is seated
7 mgongoni. Amiliki salamu lakini refa anasema amecheza visivyo.
Asifiwe.
at the right hand.
Sadam anamfokea refa hapa.
Tuna smile.
Na kwa hivyo ni kumaanisha wakati tunaambiwa tufanye
Haleluya.
Wachezaji
kazi
Kama unataka
wanamfokea refa hapa.
kwa mioyo yetu yote, ni
bahasha mahali huko, inua tu mkono wako juu.
Anampa last one.
kudeclare that sisi hatuna nguvu.
Kazi ipo.
Hallelujah.
Uko na bahasha?
Jambo nguvu.
Kama unataka bahasha, inua mkono wako juu.
Jambo la pili ni kitu kinaitwa
Amen.
Pressure inapanda hapa.
humility.
Tuangalie hiyo mikono, na kama uko na bahasha unaweza simama.
Wakati tulikuwa tunasoma
Haya, Mega
Kama uko na bahasha
maandiko tukaona kuna
Stars wanapiga zile pasi nipe nikupe.
unaweza simama
mambo ambayo tunafaa kuyaacha,
Anatanua vizuri tena zaidi pembezoni kulia huko.
ukaweze
lakini baadhi ya mambo ambayo maandiko inatuambia tuweze kuya embrace, jambo la kwanza ni kindness.
Analeta vizuri tena tayari kwenye lango huko. Namna gani anakosa ile ngoma, nafasi nzuri, piga shoti hapa. Namna gani hapa?
Jambo la pili ni unyenyekevu, humility.
hata mwenye anagojea anaweza tu simama mbele, anaweza tu simama.
Amen.
Namna gani hapa mtazamaji?
Praise be to the name of the Lord. Wakati tunaweka misingi na tunasema we give it all, tufanye kazi kwa
Hakika mtoto mdogo alali na pesa vizuri tena zaidi Captain Ochieng.
Amen.
mioyo yetu, ni kuonyesha ya kwamba jambo hili la unyenyekevu liko ndani
Anaiachia kumtafuta jezi nambari 12, anapiga ovyo ngoma. Na kwa nyingi inatoka nje.
Ishara ya
yetu.
Haya, jezi nambari 13
kwamba
Jina la Bwana
mgongoni. Vizuri tena
Bwana
liinuliwe sana.
zaidi anamwachia mwenzake huko
ametubariki.
Na kwa
msikilizaji.
Haleluya.
hivyo siku ya leo tunazingatia
Bwana asifiwe.
Haya, kizaza.
kufanya kazi kwa mioyo, ya kwamba wakati uko mnyenyekevu
Na Biblia niliwaambia ya kwamba inasema tumjaribu tu kwa hii na tuone ambavyo atatutendea.
Mchezo na mrusho unakuja kucheza
kulalamika.
vijana wa timu ya
So wote wenye wako na bahasha,
Praise be to the name
Megastars
tafadhali tusimame
of Jesus.
kunako kipindi cha pili.
tuweze kushukuru Bwana
Kwa basi ndio wakati unajiunga nasi ni bao
Malalamishi inaondolewa,
na tutabarikiwa sana.
1-1 timu zote mbili, mabao ambayo yalishuhudiwa kunako kipindi cha kwanza.
unakuwa unanyenyekea, you are submissive. Praise be to the name
Sauti ya wani, sauti ya
Baba,
of Jesus.
radi,
katika jina la Yesu Kristo,
Jambo la
sauti ya Mwanaspoti
tubarikie mahali pa juu
tatu
Nene, picha angani sasa hivi,
sana.
ambalo tunaona
picha za
Tunasema ni asante
katika
Senior Ede Show
Bwana kwa
hali ya
TV.
sababu ya ambavyo umetutendea wiki hii.
kupeana mioyo yetu kufanya kazi
Shughuli peremende tena zaidi msikilizaji,
Mungu wetu na Baba yetu, tuliweza
ni kitu kinaitwa
katika uchanja huu
kukuita ukaweze kutubariki, na hakika Bwana umetutendea
obedience, hali ya kutii.
wanarusha vizuri tena zaidi,
hayo.
Jina la Bwana liinuliwe.
Wiki hii Bwana, kuna watu ambao umebariki na fungu
piga kichwa hapa, lakini hatari kwenye lango,
Tazama,
la kumi.
anaondosha vizuri tena zaidi.
Ibrahimu
Bwana wa mabwana, ninaomba ya
Haya, Mega Stars
anaambiwa na Bwana
kwamba zikaweze
wanamiliki 13.
ya kwamba toka nchi yako.
kukubalika mbele zako. Ninaomba ya kwamba zitakuwa manukato
Haleluya.
Haya, achia vizuri tena zaidi
mazuri,
Katika nchi
13.
ili hii wiki Bwana ambayo tunaenda kuanza ikaweze pia kuwa ni ya baraka.
yake, hata kama hakuwa anajua ya wapi,
Haya,
Ninaomba ya kwamba mahali hizi fungu la kumi zimetoka,
akaambiwa ya kwamba uende katika nchi
13.
Bwana ukaweze kuwashidizia katika jina la Yesu Kristo.
kuonyesha. Praise be to the name of the Lord.
Wenye wanafanya
Alikuwa na hali ya
Jezi
biashara Bwana, ninaomba
kutii.
nambari 3 anapiga vizuri tena
ya kwamba hii wiki
Jambo
zaidi huku,
ikaweze kuwa ni wiki ya
lingine, alikuwa na hali ya
anaikata vizuri tena zaidi jezi nambari 8 msikilizaji, hatari kwenye lango huku, Amna bin Adam,
kuendelea na kutengeneza faida, kwa sababu
to the name
ngoma
wanapojaribu, neno
of Jesus.
inatua katika mikono ya Samuel
Na hivyo
lako linasema ya kwamba
Kamau goalkeeper,
moyo wake
tukijaribu
kwa faida ya vijana wa timu ya Galacticos.
ulikuwa
jina Bwana
Haraka
umemwelekea Bwana.
utatufungulia madirisha ya
upesi kwa mara nyingine Mega Stars wanamkaba sasa kwa
Alikuwa anafanya kazi na
Ninaomba ya kwamba
vizuri tena zaidi
moyo wake.
Bwana utaendelea na kuwafungulia katika jina la
15 anaingia vizuri huku, lakini anazidi maarifa.
Kama
Yesu.
Wanamiliki sasa 12
Wengine wanafanya
alikaa kwa muda hana
chini akiweka chaguo lake la
vibarua,
mtoto,
kushoto,
ninaomba ya kwamba wiki hii
lakini
anabadilisha mitaba ile pasi nzuri hapa, lakini
Bwana wasikose
alimpatia mtoto tena,
Amna bin Adam
vibarua za kufanya
akamwambia
anamwachia mwenzake sasa
mikono
nitolee dhabihu
mchezaji Manuel jezi nambari 2 vizuri tena
katika jina la Yesu
ya mtoto.
zaidi, anamwachia mwenzake sikiza,
Kristo. Wengine wako na shukurani mbele zako
Kazi yenye
anaiachia
kwa sababu ya yale
alifanya
huko, lakini kichwa kinaita msikilizaji.
umewatendea. Ninaomba ya kwamba zikaweze kuwa manukato mazuri mbele zako, ili Bwana wa
moyo wake haukuwa na malalamishi.
Haya,
Jina la Bwana lipewe sifa.
mabwana wakaweze kupokea baraka zako.
vizuri tena zaidi Mao Tito,
Moyo wake ulikuwa umemwelekea Bwana
Baba yetu na Mungu wetu, wengine wako
Mao Tito,
kumtumikia Mungu.
na zaka zao Bwana, ninaomba ya kwamba zikaweze kukubalika
Praise be to the name of Jesus.
vizuri tena zaidi.
Na kwa hivyo tukiweka misingi,
mbele zako, akabarikiwe na wewe wanapokutolea,
Mchezo wa madhambi wanapata
kuna
ili kazi yako
Galacticos.
kazi mioyo yetu tunaizoesha kufanya kazi
Jehova ikaweze kuendelea, na ili Bwana wa mabwana wakaendelee na
Leo hii kidogo
bila malalamishi.
kukuona. Bwana, ninaomba pia
Praise be
shughuli inakuwa nzuri
sababu ya wenye hawana, kwa sababu ya mambo tofauti tofauti.
to the name of Jesus.
tena zaidi. Anakuja kucheza ile
Baba, ninaomba ya
Ephesians chapter 5, maandiko
ngoma Kefa.
kwamba wiki hii
imekuja. Ephesians chapter 5
Anajishika
utawaondolea shida
m Wanamiliki huko nyuma kabisa, jezi nambari 12 anavua mtu kanzu, anakubali kanzu ya mchini msikilizaji, chini akiweka chaguo lake la kushoto, anatanua vizuri tena zaidi, amna binadamu kidogo, wanakosa makinifu washambulizi wa timu hii ya Megastars.
Ni maandiko yamekuja, so I'm just trying to no, First Peter, nipatie, sorry, First Peter chapter 5, not Ephesians chapter 5. First Peter chapter 5.
Tatu mgongoni, anajipinda vizuri, anachia pasi nzuri huko pembezoni kulia kupanga njama kwa mara nyingine huko, anakosa udhibiti mzuri wa mchezo.
First Peter chapter 5. Good, thank you. Elder Babadisho nimeipata ndio, ni First Peter chapter 5.
Anachukua sasa 14 Mautitu vizuri tena zaidi, anajipiga anapigwa kiatu, refa anasema mchezo wa madhambi.
Nashukuru. The elders, to the elders among you, I appeal as a fellow elder and a witness of Christ, sufferings who also will share in the glory to be revealed.
Kadi kufikia sasa hatujaona yoyote kutoka kwa refa. Amekuwa mchoyo wa kadi msikilizaji. Ni bao 1-1, Megastars 1, GALATICOS vile vile moja kwa mara nyingine huko, toka vizuri tena zaidi.
Twende mbele, mstari wa pili.
Wanaianza haraka upesi, jasta nambari 7 piga pasi nzuri kabisa kutafuta 16 mgongoni msikilizaji, wanapanga njama, anacheza visivyo, refa anasema mchezo wa kiume, amkatende kazi baba wewe.
Be shepherds of God's flock that is under your care. Watching over them, not because you must, but because you are willing.
Inapigwa katikati mwa kiwanja, wanamiliki vizuri tena zaidi vijana wa timu ya Megastars 17 mgongoni, anamwachia mwenzake, wanapanga njama, aleta vizuri tena zaidi huku, naonekana hamna binadamu 16 anapiga kuondosha katika eneo la hatari.
Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Underline hiyo jina, ni sababu mioyo yenu yapenda, ni kwa hiari. Haleluya, sio kwa kusukumiwa.
Mambo mazito kweli kweli, mambo mazito kweli kweli katika uwanja huu.
Mumeona hayo maandiko? Madam Mary, wapatie kwa Kiswahili, wapatie hiyo maandiko kwa Kiswahili, chapter 2 mstari wa pili, sorry. First Peter 5:2 line 2.
Dakika
Tukumbuke ya kwamba tunaendelea kuongea hali ya kuweka misingi iliyo bora.
ya 65,
Na katika kuweka misingi iliyo bora kuna kufanyia Mungu kazi. Tunafaa tufanye kazi tukiwa namna gani?
dakika ya 70 inabisha hodi msikilizaji.
We give it all. We give our hearts.
Anarusha kwa mara nyingine, kichwa kinaita katikati mwa kiwanja.
Tupeane mioyo yetu. Kwa hivyo kwa Kiswahili nasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Refa anasema namna gani? Mchezo na madhambi, kuna mtu aliotea pale. Wanakuja kucheza wenyeji hawa GALATICOS. Bao ni 1-1, GALATICOS bao 1, Megastars vile vile bao 1. Kunako kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono buriani, kipindi cha tandika tulale. Wanakuambia kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara msikilizaji.
Praise be the name of Jesus.
Timu zote mbili zinatafuta bao sasa la kufunga kazi.
Tunasoma kitu, tunasoma kitu.
Namna gani huyo?
Kwa hivyo mioyo yetu iko na sehemu kubwa katika separation.
Namna gani msikilizaji anafanya masiala mlinda lango hapa? La haula. Anafanya nini huyu?
Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Kuna mifano mingi tunaweza chukua.
Namna gani?
Jambo lingine ambalo tunajifunza kuwa na focus, to be focused, ya kwamba tuna lengo.
Namna gani?
Paulo anasema ya kwamba sio ya kwamba nimeshida, lakini napiga vita, napiga mbio nikiangalia chenye nimewekewa mbele.
Wanapata kona. Just nambari 12 anakuja kuwajibika dakika hizi. Anacheza na shilingi karibu na shimo la choo, analeta vizuri tena zaidi huko.
Hallelujah. Praise be to the name of the Lord.
Goal kick namna gani?
Huyo ni moyo wa kufanya kazi akiwa na lengo moja.
Hakika wanafanya badiliko kwa mara nyingine Megastars.
Ukiwa na focus, ukiwa na lengo, hakuna jambo la kukuvuta kando na kando.
Tuone atakuwa anapumzishwa nani, atakuwa anapatiwa nani nafasi katika dakika hizi.
Praise be to the name of Jesus.
Tuone nani atakuwa anapumzishwa hapa.
Natumia mfano na our dad Reverend alikuwa na maono ya kanisa hili likiwa cathedral, na mambo mengi kama anaweza tuhadithia, kuna mambo mengi yamekuja katikati tangu msingi mpaka wa sasa mahali tumefika, kuna mambo mengi imekuja katikati, lakini jambo limesimama, moyo wake haujabaduka na cathedral.
Anatolewa captain jezi nambari 10. Ndio nafikiri ni mwanzo nzuri, maana hatujamuona sana hasa kipindi cha pili. Mchezaji huyo jezi nambari 10. Ndio matukio kama hayo bila shaka. Ampad amemvalisha mwenzake huko nyuma. Haya, hatari kwenye lango msikilizaji. Anafanya masiala huko, anapiga ngome na paa paa juu ya mtamba panya. Na kutoka nje inakuwa ni goal kick. Nafasi ya kame hiyo alipata. Nafikiri endapo atapoteza mechi hii huenda akazidi kujutia zaidi.
Haleluya! Kuna lile aliliona. Mimi kwangu tukiongea na yeye ashaniambia ya kwamba anaweza tamani kuwa akienda open air na magari, kanisa limesimama, kanisa kubwa limesimama.
Haya.
Praise be to the name of the Lord.
GALATICOS anamiliki ni mgongoni, anatisha, anamwachia 13.
Tunaongea kuhusu maono. Kwa hivyo our dad ako na maono yenye sahihi, we are writing on.
Anafanya masiala kwa mara nyingine huko. Namna gani hapo anakosa nafasi ya kale hatari kwenye lango. Namna gani piga bao safi namna gani?
Tumejenga ukuta juu, tumeinua. Sio ya kwamba sisi tulikuwa na hayo maono, lakini alitushirikisha katika maono.
Chinja huwa msikilizaji.
Haleluya.
Namna gani?
Maandiko inasema ya kwamba a nation that does not have a vision, it does what?
Lilipigwa shuti msikilizaji, goalkeeper hadi sasa yuko chini Samuel Kamau.
It perishes.
Namna gani hapa? La haula.
Ya kwamba taifa lenye halina maono linaangamia. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo katika hali ya kutoa mioyo yetu tuko na lengo tunaloliangalia.
Hakika mfungo wa chabu jela msikilizaji. Hakika Simba utima mimba hata na ukali wake. Namna gani walijikanganya mabeki likasukuma tofali Aminu Samini wageni Megastars wanapata bao hapa.
Haleluya. Yes, hiyo focus. In other words, we say that we must be visionary.
Kama ni tamu tunalamba, kama ni chungu tunatema.
Lazima tuwe watu wenye maono. Haleluya.
Sasa kazi ipo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hayo maneno nimenena, ninataka sasa kuyaleta, nitaweza kutafsiri kidogo, sababu mstari wa 18, 19 na 20 watu wanaweza kosa kuielewa vizuri, lakini kwa vyenye nimeeleza nitadodoa sasa kwa
Kazi ipo. Sisemi kitu. Haya, GALATICOS wamenyanyuka sasa, wanatafuta bao la ushindi. Hatari kwenye lango kwa mara nyingine, msikilizaji anapiga gera kwa chini, refa anasema amka twende kazi baba. Namna gani? Anapiga shuti huko, namna gani wanakosa hapa.
the revelation that God has given. Amen. Praise be to the name of the Lord. Ili tuweze kujua hali ya kutoa mioyo yetu.
Refa anamsalimu mchezaji. Sportsmanship hiyo.
Tuingie Wakolosai 3 mstari wa 18 tunafululiza mpaka 25.
Daima
Kilichofanyika hapo
Na Mungu wetu ni mwema.
namtegemea Bwana,
Nataka
sasa, kazi ipo kwa vijana wa timu ya
pokea
tuelewe jinsi ya kutoa mioyo yetu.
Galacticos, manake ni 2-1.
Na tumesema kutoa mioyo ni kujikana na kuachia
Galacticos 1, Megastars mabao 2.
machozi
Bwana. We give it all to our God.
Refa anasema twende kazi. Mchezo wa kiume bila shaka msikilizaji, wanamiliki vijana wa timu ya Galacticos.
Amen.
Haya, wanacheka mara nyingine Megastars.
Tukasema ya kwamba ukipeana moyo you minimize the chances of complaint.
Ugenini wanapata ushindi hapa.
Ya kwamba unapunguza nyakati ama unapunguza nafasi za moyo wako kulalamika.
Anamiliki ile ngoma vizuri tena zaidi. Amenawa ile ngoma. Hisia na ragba zinawapanda wachezaji.
Haleluya. Tukifanya kazi ya Mungu hatufai kufanya kwa kulalamika.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani. 12 mgongoni.
First Peter tumeona ya kwamba actually inanena kuhusu the elders.
Tuone hali itakuwa namna gani.
Wanaambiwa ya kwamba sio kama kufinyiliwa, sio kwa kushurutishwa, lakini ni kwa mioyo, kwa hiari.
Anapiga pasi nzuri huku. Mwachia 16 mgongoni.
Amen. Praise be to the name of Jesus.
Wanapata Galacticos, wanakuja kurusha haraka upesi. Sadam.
Wakolosai 3 inasema nini?
Tamrusha nani atampea nani?
18, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Maswali kichwani. Mwachia Joram Munyi. Anajipinda vizuri kisha anamiliki. Anapiga hapa ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Dakika msikilizaji ni za jioni.
Hallelujah.
Dakika za tandika tulale, biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara.
Praise be to the name of the Lord. Mstari huu wa 19
Mambo matamu zaidi. Haya.
nataka kuchukua na kusema wakati mwingine wakati tunafanya marital
Obanyi goalkeeper huyo. Anapiga vizuri huko lakini inatua vizuri hapa.
Bwana
counseling,
Piga touch ya pesa hiyo.
abariki wanakwaya wetu.
haya ni maneno yanatumika sana katika the couples meeting, couples seminar,
Anapiga vizuri kwa mara nyingine kwa mchezaji nambari 18 hapa. Hatari kwenye lango msikilizaji. Anapiga hapa lakini wapi? Afanya masiala hapa mchezaji wa timu ya
Utawaona vile Sunday watakuwa smart
premarital counseling. Our Reverend
Galacticos.
na nguo yao ya kwaya, si ndio?
najua anafanya hiyo kazi vizuri,
Haya, 17 mgongoni.
Tuwapigie makofi in advance.
na inakuwa ya kuleta hawa watu mawazo
Wanacheza mchezo mzuri hawa. Anapiga pasi, twende kazi.
Kufanyia yule ako na
yao ikaweza
Namna gani?
matangazo,
Hali ya anga kidogo.
kujua the state of their hearts.
na akimaliza ataalika yule ambaye leo, na Bwana atakubariki.
Sijui kama mnaelewa ya kwamba mjue hali ya mioyo yenu jinsi
Bwana awabariki.
Kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono wa buriani msikilizaji, kipindi cha tandika tulale.
inavyokuwa. Haleluya. Hii sio maneno ya Biblia ya kushurutisha wake ama waume.
Galacticos washasakamwa. Wanaongoza mabao 2-1 vijana wa timu ya Galacticos, Megastars hawa ambao wako hapa kusaka ushindi ugenini katika mashindano FKF Central Regional League.
Haleluya. Sio maneno ya kuaibisha ama kufanya wengine wawe ni mabeberu juu ya wengine. Praise be to the name of Jesus. Lakini wakati maandiko imeingia sasa hapa, tunataka kupiga picha ya kanisa la Mungu jinsi ilivyo.
Dakika za jioni kabisa hapa.
Praise be to the name of Jesus.
Dakika za jioni wanapata kona, vijana wa timu ya Galacticos wanatafuta goli la kuweka mambo sawa. Sikiza kona inaletwa vizuri tena zaidi huko, anaondosha katika eneo la hatari.
Now,
Mlinda lango huyu anafanya kazi ya ziada kabisa.
maandiko haya kuna kitu ninaichukua kutoka hapa. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Anapiga nzuri huko, bado hatari kwenye lango msikilizaji, anapanga njama huko namna gani, lakini ngoma itakuwa ni goal kick. Ukiangazia katika msimamo wa jedwali hili sasa, Megastars ndipo ataondoka na ushindi, maana wana alama 35.
Aha. Mstari wa 18, maandiko imenenea wake wawe submissive.
Watakuwa na chupa hadi katika nafasi ya 7 wakiwa na alama 38.
Hallelujah.
Galacticos bado katika nafasi ya 6 baada ya michuano 25, wanaketi katika nafasi ya 6 na alama 40.
Praise be to the name of the Lord. So tunaongea kuhusu roho, kuhusu mioyo.
Vijana timu ya nguvu Homeboys wanazidi kuongoza katika ligi hii wakifuata na Super Form na muona vile vile Romeo, wakati Blitz na Kibisho Rhino na Kiongoro Pirates wanavuta mkia.
Hapo tukisema mstari wa 18 tukielekea about submission, tunaelekea kuhusu unyenyekevu wa moyo.
Ndio mambo alivyo msikilizaji. Ndipo anapata ushindi katika mchezo huu vijana wa timu ya anapanga njama kwa mara nyingine huko, hamna goalkeeper namna gani, nafasi ya kande hiyo.
Praise be to the name of Jesus. Kanisa linafaa kuiga na kuwa na unyenyekevu wa moyo.
Da. Watajutia wenyewe hawa Galacticos.
Mstari wa 19 inatuambia waume nao wafanye nini?
Maana mchimba kisima uingia mwenyewe. Alitoka kukosa kuwa na maelewano mazuri mlinda lango huyo Samuel Kamau.
Wawapende wake zao. Kwa hivyo katika wokovu na katika kazi ya Mungu, mioyo yetu inafaa kuwa open to the love of Christ.
Katika dakika hizi za jioni kabisa msikilizaji, anamiliki vizuri tena zaidi Minho. Anapiga kwa mtafuta Kefa, lakini anazidiwa nguvu hapa kwenye gamba la kifua vizuri tena zaidi, wanapanga njama vijana wa timu ya Mega.
Praise be to the name of Jesus.
Anapiga chenga za mjini zinakubali.
Hallelujah.
Wanakataa bado anakataa chini ya kiungo cha lake la kushoto sasa.
Mstari wa 20 nasema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote.
Anamiliki Kefa, anamwachia Saddam. Hatari kwenye lango kule, lakini wanakataa bado anakataa, hatari kwenye mara nyingine huko namna gani? Wanapata mchezo ikabu hapa.
Kuna kitu kinaitwa obedience. Tukianzia nilisema mambo ambayo tunashughulikia ya moyo, ya kwamba tupate tiba ya moyo.
Wamepata mchezo ikabu hadi kama 23 hivi kama sijakosea toka langoni. Endapo watapata fundi mzuri huenda wakapata nafasi ya kurejea katika mchezo huu.
Haleluya. Ya kwanza tuwe na unyenyekevu, tukasema tena tuwe na upendo, na ndio hizi zinadhihirishwa. Ya tatu tunaona maandiko inaelekeza kutii.
Dakika ya 80 inabisha sasa. Dakika ya 85 msikilizaji, bado dakika zinasalia kama 5 hivi.
Haleluya. Praise be to the name of the Lord. Maandiko ikiandika ya kwamba nyinyi watoto mtiini wazazi wenu katika mambo yote, sio wale watoto wa Sunday school.
Marambe iweze kutamatika na simama nyuma ile ngoma jezi nambari 12. Anapiga huko, anayumbisha juu juu msikilizaji.
Praise be to the name of Jesus.
Namna gani?
Ninapenda sana wakati tunaangalia neno kama kioo katika maisha yetu, na tunaambiwa katika mambo yote.
Hapa kuna kazi. Hapa kazi ipo mtazamaji. Vijana wa timu ya Galacticos Wanacho kibarua cha kukwea mlima Kenya bila viatu, manake watahitaji kufunga mabao mawili endapo watahitaji kushinda mechi hii.
Maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Praise be to the name of Jesus.
Tutapatana leo.
Ni kusema ya kwamba tukibadilishwa katika nyoyo zetu tunampendeza Mungu.
Endapo atapata moja basi walikuwa wanaweka mambo sawa, angalau kutoka na alama kwa hawa vijana wa timu ya wanakosa kisigino cha mjini kinapigwa mtazamaji.
Mioyo yetu ikijawa na unyenyekevu, mioyo yetu ikijawa na upendo, na mioyo yetu ikijawa na kutii, tunampendeza Bwana.
Namna gani? Haya, 14 mgongoni na katwa kwa mara nyingine. Anamiliki sasa 8 mgongoni katikati mwa kiwanja kumtafuta jezi nambari 3. Anamwachia 7 mgongoni vizuri tena zaidi vijana wa timu ya Galacticos wanakataa anakataa na anacheza visivyo.
Praise be to the name of Jesus.
Refa anasema namna gani? Amka twende kazi.
Maandiko yananifurahisha wakati Mungu anawanenea wana wa Israeli,
Kuna mchezaji yuko chini.
Tangazo
anawaambia ya kwamba wakati
Mchezaji wa timu ya Galacticos, mchezo utakuwa unasitishwa kwa muda angalau
zetu zenye zinaendelea.
mtakaponitii, haleluya,
apate huduma ya kwanza mtazamaji.
Friday tuko na kesha na wote
praise be to the name of Jesus, nami nitakuwa
Kazi ipo.
wamekaribishwa.
Mungu wenu, haleluya, nanyi mtakuwa
Amen. Amen. Katika somo letu la asubuhi,
Ipo kazi hapa
wanangu. Na kwa hivyo ni kumaanisha Mungu
wale wenye walikuwa tulikuwa tumewakaribisha katika hiyo kesha.
katika dakika hizi
Kwa hivyo kanisa nzima
hatuangalii tukiwa watu ambao ni wazee,
za lala mkono buriani, bila shaka msikilizaji, dakika za
tunawaalika mkesha, tuendelee
hatuangalii katika kimo
tandika tulale.
kumuita Mungu na kumtafuta Bwana maadamu apatikanapo.
ama size zetu ama level. Mungu
Kipindi
Tarehe 21, 21st,
anatuangalia tukiwa watoto wake.
cha pili msikilizaji,
tarehe 21 mwezi huu wa June
Praise to the name of Jesus.
ikiwa mambo matamu tena zaidi.
kutakuwa na kongamano la wamama UWP
Luke chapter 2
Kumbuka vile vile timu ya taifa Harambee Starlets
kule kanisa
inatuambia nini?
wanacheza katika mashindano ya CECAFA
Luke 2:52.
Hiyo ni Saturday ijayo,
ambayo inaendelea huko nchini Uganda.
Kitabu cha Luka 2:55.
watapatana kule Kisii.
Na matokeo ambayo yanafikia kwa sasa ni kwamba wanaongoza mabao 2-0.
Tarehe 28 mwezi huu wa 6 kutakuwa na Sunday school competition.
Amecheka na nyavu mchezaji Martha Amunyolet.
Kutakuwa
Vile vile mashindano ya
Na watu
na Sunday school competition,
ligi kuu hapa Kenya, Nairobi City Stars amepata
Yesu
na kwa
ushindi dhidi ya
akakuwa, si ndio?
hivyo wazazi
KCB Mara Sugar
Okay.
tunaombwa ya kwamba
akakwenda sare dhidi ya Murang'a Seal.
Akipendwa naye
Bidco
wale ambao
Yesu akazidi kuendelea katika hekima
United amechapwa na Kakamega Homeboyz goli 1-0.
wanahusika
Posta
na
siku zenye
Rangers
kimo.
wamepewa na walimu wao tuwaachilie,
amepatikana hapa na Sofapaka mabao 2-1.
Kimo level,
na ili wakuje wafunzwe na waandalike sababu ya
Mwanaingwe AFC Leopards akipata ushindi mnono mabao 3-1 dhidi ya FC Talanta.
kiwango.
siku ya
Mathare United
Haleluya.
competition, na Mungu
sare tasa dhidi ya Bandari.
Akimpendeza
Tusker FC
atawabariki.
Mungu na
Jambo la mwisho,
0-0 dhidi ya Kariobangi Sharks na Kenya Police vile vile akapata ushindi dhidi ya Shabana.
wanadamu. Praise be to the name of Jesus.
Kwa hivyo ni rasmi kwamba Police ndio mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya.
Ni kumaanisha katika every level,
Msikilizaji, timu ya
ni
kama ni mtoto mdogo, mwana youth, mzee, kiongozi, profesa, daktari, katika kila kiwango Yesu ameiga
Kenya Police kwa mara ya kwanza katika historia yao wanapata ushindi wa taji la Kenya Football Kenya Premier League, taji ambalo msimu jana lilishindwa na klabu ya Gor Mahia ambao wamepata ushindi vile vile mnono dhidi ya hatari kwenye lango huko, namna gani goalkeeper anafanya kazi ya ziada.
Amen.
mfano ya kwamba
Hayo ndio matangazo yetu
Gor Mahia amepata ushindi mabao 3-2 dhidi ya Ulinzi Stars, lakini
akakuwa akimpendeza Mungu. Praise be to the
Nachukua nafasi
inazamisha matumaini yao kuweza kushinda taji
name of Jesus.
kwa heshima
Tumeona jambo ambalo ni muhimu sana katika
la KPL ambalo bila shaka ni rasmi sasa. Kenya Police
kuendeleza.
Wakolosai mstari wake wa 20
ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Kenya, Football Kenya Premier League.
Tumpigie makofi vizuri.
ikimalizia ikinena juu ya watoto
Baada ya vijana wa timu ya Shabana kuweza kupigwa
Amen.
watii, inasema sababu
mabao 2-1 na timu ya
Amen. Bwana Yesu
jambo hili
Police, na mechi ijayo Gor Mahia anacheza dhidi ya Police.
asifiwe.
linampendeza Mungu.
Haleluya.
Tangazia
Salimia jirani yako,
Praise be to the name of
zaidi mambo itakuwa namna gani msikilizaji.
mwambie amebarikiwa kukaa karibu na wewe
Jesus. Yesu
Nimekuweka sawa mashindano
leo.
alikuwa amebeba the entirety, alikuwa
ya mchezo wa soka hapa nchini
Mwambie
amebeba
Kenya, ligi kuu hiyo.
amebarikiwa kukaa karibu na wewe leo.
mambo haya yote ndani yake.
Mambo matamu zaidi.
Nataka nikaribisha wa Reverend aweze kutusalimia.
Praise be to the name of Jesus. Hallelujah. Napenda Bwana. Amen.
Mambo mazuri zaidi msikilizaji.
Praise be to the name of Jesus.
Dakika za jioni katika mchezo huu, dakika zilizosalia katika mchezo huu mtazamaji,
Na wakati tunasema tutoe mioyo yetu, yani tufanye kazi kwa mioyo yetu, ni kusema ya kwamba kuna kitu ambacho kwa Bible niliona inaitwa sluggard.
kama 5 hivi, alafu refa pia atakuwa anaongeza zake za ushei. Sikiza kona, wanapata Mega Stars wanaongoza mabao 2-1, anapiga vizuri tena zaidi huko namna gani? Hayajaza kufua dafu. Haya, 17 mgongoni, vizuri tena zaidi, yani vijana wa timu ya Galacticos wanapangwa sasa kupangwa counter attack.
Nikaona ya kwamba Mungu hapendi wale ambao ni wanyonge, hapendi the sluggards.
13 mgongoni, abadilisha mitabeli vizuri tena zaidi.
Amen.
Jezi nambari 8 anaacha mwenzake huku, hatari
Praise be to the name of Jesus.
Tumpigie makofi
kwenye lango, kisha anaondosha, anasema
Na Reverend ushapatana
mazuri.
sio leo.
na hilo neno?
Saddam anafanya masiala.
Yes. Na nilikuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Dakika za jioni hizi msikilizaji, ambazo kila siku
nachukua mfano na First
Ambia jirani yako Bwana hakuna kuboeka.
anafanya badiliko kwa mara nyingine. Vijana wa timu ya Mega Stars anapumzika jezi nambari 14,
Kings chapter 18.
Hakuna
Ni
anakuwa anaingia
kukaa kama
wakati
jezi nambari 9 endapo
umeboeka. Bwana asifiwe.
Elijah
sijakosea.
Hebu muangalie kama na
ameenda
Harakati sasa za
smile.
ameharibu ile miungu yote ya
kuweza kukaba zaidi, meneja wa Mega Stars
Yes,
sanamu,
anafahamu hizi ni dakika muhimu tena zaidi.
very good.
Goalkeeper
na sasa
Jirani yako ana smile.
anafanya kazi ya ziada na analala chini kupoteza wakati.
ameambiwa ya kwamba vinye umewafanya nami kesho
Bwana asifiwe.
Masiala ya wachezaji hawa ya kila siku.
nitakufanya vile.
Ni wakati wa kusikia neno.
Hallelujah.
Ameingia mchezaji ambaye ameweka nywele
Praise be to the name of
Na leo kwa
zake
Jesus.
sababu nasikia kuna watu ambao
Zecha, miliki vizuri tena zaidi.
Elijah anakimbia na anatoroka
wanahubiri pia,
Manuel piga chenga mjini nakubali vizuri tena zaidi, anaachia pasi Ice Pop,
sana, anaenda anajificha katika pango,
baba
kina anapiga kuondosha katika eneo la hatari.
na wakati amejificha katika pango,
Magi.
Dakika hizi za jioni kabisa msikilizaji, vijana wa timu ya
moyo wake umedhoofika,
Bwana Yesu
Mega Stars wanakosa heshima za
moyo wake
asifiwe.
mgeni.
umeingiwa na malalamishi.
Mimi nataka tusimame kidogo. Hebu simameni
Praise be to the name of
Mega Stars wanakosa heshima za
kidogo.
Jesus.
mgeni msikilizaji hapa.
Sijui kama tuko pamoja, tunatengeneza mioyo yetu.
Tuone
Tusimame kidogo
Haleluya.
hali itakuwa namna gani.
Na tumesema wakati
microphone.
Itakuwa ni
Kuja pande hii.
tumefocus mioyo yetu,
shughuli
Ikue
chenye
kubwa zaidi katika uwanja huu.
on the safer side.
kinatokanga ndani yetu ni malalamishi.
Napiga ngoma inakwenda ovyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati Elijah amefanya hiyo kazi nzuri
Nawaambia ndani ya nyumba ya Bwana
Ndĩramwĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai
na akaogopa ya kwamba
hakunaga kuboeka.
gũtirĩ ũhoro wa
asije
Niliokoka
Aende ajifiche katika
Kazi ipo.
ndio furaha ikakuwa zaidi.
Jambo ambalo
Bwana
Goalkeeper
linanifurahisha,
asifiwe.
analeta ile ngoma kwa mbele kabisa, lakini
katika
Nataka
kichwa kinajibiwa kwa mara
pango, moyo
tuweze kusifu Bwana, watu
nyingine katikati, wanamiliki vijana wa timu ya
wake ulikuwa wa kulalamika ya
wachangamke.
Galacticos 12 mgongoni,
kwamba Mungu,
Leo ni
anaweka kwenye gamba la kifua
sasa wewe
siku ya
jezi nambari 12 huyu
niue, ni mimi tu
furaha sana, siku ya
ambaye ni bonge la binadamu amekula kashira.
nimesalia.
Nguvu
Praise be
kumjengea Bwana nyumba.
mpya huyo anafanya nini goalkeeper?
to the name of Jesus. Na moyo wake
Haleluya.
Goalkeeper anafanya masiara hapa hivi za jioni kabisa,
ukaonekana ya kwamba umefika
Ambia jirani yako siku
dakika ambazo
kiwango cha kurest,
ya leo ni kumjengea Bwana.
lolote lawezekana katika mchezo huu. Wanamiliki kwa mara nyingine Minho
hana nguvu za
Na
katikati mwa kiwanja sasa,
kupigana tena.
praise and worship wengine naona wamejishika
wanakataa vijana wa timu ya Galacticos. Hawa ni
Praise be to the name of
mikono.
vijana wa timu ya Megastars.
Jesus.
Piga pasi pale
Hebu salimia jirani yako
Mungu anamuuliza
kumtafuta 18 mgongoni, wanapanga njama sasa
ili mikono ifunguke.
Elijah,
kutafuta msumari wa mwisho katika jeneza
Msalimie high 10.
unafanya nini hapa?
Salimia jirani yako high 10.
klabu hii ya Galacticos.
Praise be to the name of Jesus.
Mchezo mrusho sasa, wanapoteza wakati.
Haleluya.
Mioyo yetu wakati imechoka na imedhoofika,
Wanapoteza wakati vizuri tena zaidi.
Tuanze na hiyo song nyingine.
inaweza fika a
Anakuja kuwajibika jezi nambari 12 kapitani.
Bwana wa
standstill,
Ile ngoma
mabwana
inaweza fika kiwango cha
mrusho anajikokota kweli kweli.
umeinuliwa,
kuchoka moyo
Wanaongoza mabao
umeinuliwa,
wakati unafanya kazi
2-1. Megastars
umeinuliwa.
uzilai.
wana kila sababu ya kupoteza wakati, wanakosa heshima dhambini hapa.
Praise be to the name of Jesus, ambayo sio mapenzi ya Mungu.
Umeinuliwa.
Tuone hali itakuwa namna gani.
Na kwa hivyo katika maandiko
Goja goja kidogo.
Nzuri tena zaidi.
tunachukua ya kwamba
Wakati hatukuwa tumeokoka,
Narusha ile ngoma inakuwa ovyo tena zaidi.
tunafaa
tulikuwa tunazienda hadi
Anapiga shuti la mbali, ngoma
yastahili
chini.
inapaa juu ya mtamba panya na kutoka nje.
yatubidi tufanye kazi,
Ciringi nyathĩ.
Wewe unajua historia yako
Kazi ipo.
sio kama yule ambaye
wakati hauko umeokoka.
We nĩ ũĩ wega
ni wa mshahara.
Sasa ukiokoka
ũtanahonoka. Rĩu
Haya.
John, in the book
wahonoka rĩ,
si ustaarabu,
of John chapter 10.
Nzuri tena zaidi 18, 8 mgongoni.
ustaarabu.
ni kusifu Bwana
Praise be to the name
Anapindua vizuri tena zaidi,
ukirukaruka.
of the
Kũgoca
anakuweka kwenye gamba la
Lord.
Ngai ũkĩrũgagĩra ũkĩmũinagĩra.
kifua. Wanapiga pasi ngoma.
Na hiyo voice mimi hamjanipea voice nzuri tafadhali.
Elijah anaamuka na anaambiwa
Inapaa paa juu ya mtamba panya.
Ũthondeke njega biũ hau.
aende
Nzuri tena
Bwana asifiwe.
akamwagilie
zaidi huko nyuma.
Amen.
Namna
viongozi
Ambia jirani yako
gani hapa kuna mchezaji
mafuta.
ni kusifu
ana
Chapter 19
Bwana tu kidogo kidogo.
Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũinĩra Ngai, kũmũinĩra Jehova.
of the same book, First Kings
anakubali
Twarĩrie neighbor yako,
chapter
kuinuka huyo, anasema
ongea na
19.
mchezo wa kiume kufa kijeshi huyo
jirani yako kidogo, mwambie ni wakati wa
Amewamwagilia
bwana.
kusifu
Arĩria jirani
mafuta,
Bwana.
ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai.
lakini ukitelemuka pale chini
Anarusha vizuri tena zaidi. Haraka upesi
Hallelujah.
Bwana wa
Megastars wanaongoza mabao 2-1 kwa
unaenda unapata sasa,
mabwana
basi wakati unajiunga nasi msikilizaji, ni mashindano
anapata
umeinuliwa,
ya FKF Central Regional League, wenyeji Galacticos
mtu anaitwa Elisha
umeinuliwa,
waliovalia jezi yenye rangi ya manjano wanacheza dhidi ya
ambaye alikuwa ana plow.
umeinuliwa.
hatari kwenye lango huko, amenawa ile ngoma kama sijakosea, ndio mchezo madhambi.
Maandiko inanieleza ya kwamba Elisha alipatwa katika kazi,
Dakika za jioni kabisa msikilizaji, wanaanza haraka upesi ile ngoma
Bwana wa
alikuwa katika
vijana wa timu ya
mabwana
bidii.
Megastars,
Praise be to the name of the Lord.
umeinuliwa, umeinuliwa,
vijana wa timu ya Galacticos, pressure inawapanda.
Na pale ukifungua ukianzia chapter 19, kuna mahali tunaona
umeinuliwa.
Hakika mfungo wa Chagu Jela.
maandiko ikisema,
Baba
Haya, haraka upesi
Elijah akisema that
umeinuliwa,
16 mgongoni, amerusha visivyo.
I was serious.
umeinuliwa. Bwana wa mabwana tunakurukia,
Zeal. Zeal ni hiyo push, ni hiyo kuwa na
Anakuja kuwajibika Salah, jezi
tunakurukia,
nguvu za kufanya kazi.
nambari 21 huyo.
Hebu nipeleke katika First Kings 19
tunakurukia. Ruka, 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 ruka.
Refa anakuwa anasemezana na msaidizi wa kwake.
tuone kama nipatie kwa Kiingereza First
Naye kapitana anawasili kuambia kwamba
Twende ruka, ruka,
Kings chapter
tuangalilie wakati, muda unayoyoma bana.
Bwana wa mabwana, tunakurukia,
19 tuone kama tutaona hiyo jina zeal, serious.
Nafikiri tuko katika dakika za ushe, dakika za nyongeza za refa hizi.
tunakurukia, tunakurukia. Bwana Yesu
Nzuri tena zaidi huko mbele, nguvu mpya 9 mgongoni, anamwekea mwenzake sasa
Shauku.
tunakurukia.
kutafuta bao la mwisho msikilizaji wa mchezo,
Sababu tunaweza tumia shauku,
Ruka, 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 ruka,
lakini wakosa ile ngoma kwa mara nyingine, bado
kiu ya kufanya
ruka, ruka.
wanamiliki vijana wa timu ya Megastars, bado hawajatosheka msikilizaji.
kazi. Zeal ni kuwa
Rukia Bwana wa
Hatari kwenye lango sasa, anaipiga chenga hapo,
unafanya kazi lakini
mabwana.
inakataa, anafanya masiara
hakuna kitu kinaweza
Yesu
namna gani, bado
kukutoa
Bwana wa
wanamiliki kwa mara nyingine sasa.
kwa hiyo commitment ama kwa huo mwito.
mabwana, tunakurukia,
Wacha nikimbie kidogo.
Haya, haraka pesa wanakuja
Now Ahab
tunakurukia,
kuanza Galacticos, Manuel
told Jezebel everything Elijah had
tunakurukia.
anapiga pasi nzuri kwa mbele kabisa, lakini akatwa.
done and how he had killed all the
Yesu
Piga shuti nzuri huko, lakini goalkeeper
prophets So
wetu.
anakuwa na kazi rahisi.
Jezebel sent messengers to Elijah to say, may the gods deal with me, be it ever so
Shika kitu kwa mkono. Goja, goja, goja. Shika kitu kwa mkono.
Haya,
severely, if by this time tomorrow I don't
Mimi nataka ndani ya nyumba ya Bwana tufurahie.
hakika
Haleluya.
make your life
Haleluya.
mfungo wa Chagu Jela,
like that of them.
Hebu pemberusha kitu kwa mkono hivi.
3.
kazi ipo.
Elijah was afraid and ran for his life.
Umepeperusha vizuri.
Mambo matamu zaidi.
Nagojea kila mtu apeperushe kitu kwa mkono.
When he came to Beersheba in
Wanapoteza wakati sasa,
Bwana wa
Judah, he left
napiga ile ngoma kuondosha katika
mabwana umeinuliwa,
his servant there,
eneo la hatari msikilizaji.
while he himself went a day's journey into the wilderness.
umeinuliwa, umeinuliwa.
He came to a broom bush, sat down, and ate and prayed that he might
Baba
Narusha kwa mara nyingine.
die.
Yesu wetu Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
I have enough, Lord, he said. Ona moyo wa kuchoka venye unasema ya kwamba nimepata, nimetosheka. I have enough, Lord, he said.
Baba
Take my life.
Dakika 5 iweze kuwadia vizuri majira ya thenasha.
I'm no better than my ancestors.
Bwana wa mabwana, pokea sifa,
Tuone hali itakuwa namna gani mchezo madhambi wanakuja kucheza.
Kulalamikia Mungu. Then he lay down under
pokea sifa,
Megastars wanaongoza
the bush and fell asleep.
pokea sifa.
At once an angel touched him and said, okay, tuache kutafuta hilo kwa sababu ya wakati, lakini ukipitia yote utapata mahali
mabao 2-1 msikilizaji, ndio mabao 2-1, sijakosea. Wakati wanacheza ugenini Galacticos
Bwana wa mabwana,
anasema that I worked with zeal,
hawaamini wanachokishuhudia hapa.
umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
ya kwamba alifanya kazi kwa jukumu, kujukumika.
Haya, anapiga viz
Lakini
Kutoka sasa center referee atakuwa na
Ndani ya nyumba ya Bwana
Hakuwa katika kazi,
uweza kutamatisha huu mtanange
nimepata kitu chema.
hakuwa na moyo wa kufanya kazi, hangepata mwito.
msikilizaji, 16 mgongoni. Anacheza visivyo, refa anasema mchezo wa kiume.
Praise be to the name
Ndani ya nyumba
Anakuja
of Jesus.
ya Bwana kuna
kurusha kwa mara nyingine vijana wa timu ya Megastars, 7 mgongoni.
Kutoka hapo sasa ukiendelea
vyote. Ndani ya nyumba
Atakuwa anawajibika katika
utapata mambo mengi ambayo
1, 2, 3, 4.
dakika hizi.
Elisha aliweza kupata wakati alipata the double portion.
Shangwe na vigeregere kwa Yesu.
Kazi ipo.
Praise be to the name of Jesus.
Amen.
Anakuja kurusha kwa mara nyingine vijana wa timu ya Megastars
Alikuwa anapatana na wana
Haleluya.
kipindi cha pili msikilizaji, dakika za jioni kabisa.
wa manabii, wanamwambia ya kwamba hujui
Nataka tuende kwa thimu yetu
Namna gani wanapata bao la ushindi
ya kwamba mkubwa wako
siku ya leo.
msikilizaji?
anaenda kuchukuliwa.
Turenda tuingire thiini wa thimu itũ mũthenya wa ũmũthĩ,
Naye anawaambia mimi najua.
Thimu
Namna gani
Haleluya.
itũ rĩ
hapa?
Ya kwamba he was unstoppable.
na lengo letu ama shabaha letu
rĩ kuma thĩinĩ wa rĩrauga atĩ nĩ ihinda rĩa mahanda.
Ya kwamba moyo wake ulikuwa umeingiwa na hiyo
Hakika ukitaka kumuua
inasema ya kwamba ni
hali ya
nyani usimtizame usoni.
wakati ama msimu wa kupanda.
kusimama imara.
Bwana
Maanake
Praise be to the
Yesu
utamhurumia.
name of
asifiwe.
Jina la
Jesus.
Angalia wanapopiga densi pale wachezaji wa timu
Bwana lipewe sifa.
Ĩra jirani
ya
Hivyo
yaku nĩ ihinda rĩa
Megastars
ndivyo mioyo yetu
kũhanda.
hawaamini macho yao,
inafaa kuwa, that we be
Jirani yako ya kwamba ni msimu wa kupanda,
wanakosa heshima za mgeni
Mwambie
unstoppable.
hawa. Namna gani
vizuri, nĩ ihinda rĩa
Tusikuje kukomeshwa,
wanapiga bao la tatu,
kũhanda.
ni wakati ama
bao la kumaliza
tusifike
msimu wa
mchezo.
kiwango
kupanda.
Tawi
Haleluya.
tumefanyia kazi
Jina la Bwana liinuliwe.
tosha dinga.
Mungu kazi nzuri, lakini tufike
Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kũhanda nĩ ũndũ wa nyũmba ya Mwathani.
Na siku ya leo tumekuja kupanda sababu ya nyumba ya Bwana.
katika group bush, tufike katika
Bwana Yesu
Namna gani?
kama
asifiwe.
Jina la Bwana liinuliwe.
Ndĩrenda
Elijah tuweze
Hakika mfungo wa chagui jela msikilizaji,
tũhingũre Biblia citũ
kulala.
Nataka tuingie katika maandiko,
Haleluya.
thĩinĩ wa ibuku rĩa
Wakati Elijah
hakika mfungwa wa chagui jela hapa
Genesis
alilala, hapo ndiyo kazi yake
katika Biblia kitabu cha Mwanzo,
chapter 8
ilifika mwisho.
atafutaye achoki, akichoka kishapata.
Mwanzo ni 8
Praise be to the name of Jesus.
mũraini wa 22
mstari wake wa
Kutangulia basi kulewa.
Wakati tu
na
22.
Walitangulia kufunga
twambe
alilala na
GALATICOS.
twĩkĩrĩrwo na Kĩhibiriu.
akaanza kulalamika,
Lakini bila shaka
Na kwa hivyo
ndipo
sasa mimi usamini ni
tuwekewe na Kihibru.
sasa Mungu alianza kufanya
sawa kusema kwamba ishaenda hii.
Ũmũthĩ tũkwamba gũthoma na
shift
Nafikiri
Hebrew
Leo
ya kumtoa
watarejea na furaha nyingi tena zaidi nyumbani vijana wa timu ya
tunaanzia na
katika sasa hiyo hali na
Megastars.
kĩambĩrĩria.
aachie mwingine.
ya kwamba ni kiambĩrĩria.
Nafikiri sasa wakati wote kutoka sasa center referee atakuwa
Praise be to the name of Jesus.
Kĩambĩrĩria
So
anahitimisha mchezo huu.
Mwanzo kĩambĩrĩria 8.
kuna opportunities tunaweza poteza
chapter 8 bado no
Wakati wote
kama
njetereire.
kutoka sasa
Wakristo
Mwanzo 8.
center referee
wakati tumeslamba, wakati
Sasa unajua our media
atakuwa anaweka kile
tumelala.
team
kikorobozo baina ya mdomo juu na mdomo chini.
Hallelujah.
ni Alpha ama ni Gen Z?
Dakika zilizosalia ziweze
Praise be to the name of
Sasa kabla itafute kwa hiyo lugha.
zikamruhusu hata kuku akameza poja la mtama.
Sasa wamefika.
Mstari wa
Haya,
Wakati wote kutoka
14.
ĩrauga atĩrĩrĩ,
sasa center referee, na
Asante Elder
Mstari wake wa 22.
papo hapo
hĩndĩ ĩrĩa yothe
Babadishon.
center referee anaweka kile
Amen.
thĩ ĩgũtũũra,
kikorobozo baina ya mdomo juu na mdomo chini kutoka uchanja
He replied, I
nĩ
huu.
have been very zealous.
kũrĩkoragwo na ihinda rĩa mahanda
GALATICOS bao moja.
That is it. For the Lord God
na rĩa magetha.
Vijana wa timu
Almighty.
Haleluya.
Imagine
Hallelujah.
Rĩa heho na rĩa
yenye anasema mimi
mabao matatu. Mwanaspoti
ũrugarĩ,
nimeshughulika na kazi ya
na full time.
rĩa riũa
Mungu mwenye enzi.
Maliza sio hii team bana, wewe nini sijui hii team.
na rĩa rĩa gathano, na rĩa mũthenya na rĩa ũtukũ.
Hallelujah. The Israelites have rejected your covenant, torn down your altars, and put your prophets to death with the sword.
Maandiko inasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno,
I am the only one left, and now they are trying to kill me too. Hallelujah.
muda nchi idumupo, majira ya kupanda
Yani mtu mwenye amekuwa akifanya kazi
Kwanza tuanze labda kwa majina yako.
na mavuno,
kwa bidii na nguvu,
Naitwa Simon Kamau,
wakati wa baridi na
akafika mahali kuona ya
coach wa team.
wakati wa hari,
kwamba
Timu gani hiyo?
wakati wa kaskazi
kulalamika ya kwamba watu wetu wa
Mega Soccer.
na wakati wa kusi, mchana na usiku.
Israeli wamekutenga, wamekuacha na wameua viongozi wote
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
wale ambao they are the prophets of God.
He maũndũ matagathira thĩ ĩno.
Ni mimi peke yangu nimeachwa.
Mambo ambayo hayatakoma, hayataisha.
Bibilia ĩratwĩra atĩrĩ mũthenya wa
Tunaangalia roho ya
Maandiko
ũmũthĩ,
kulalamika.
inatuambia hivi leo
Haleluya. Na kwa hivyo ili mioyo zetu
angĩkorwo thĩ ĩno nĩ ĩgũtũũra rĩ, atĩ nĩ kũrĩkoragwo na
ya kwamba ulimwengu kama utaishi,
tuweze kuwa na msingi ulio
ihinda rĩa kũhanda
kutakuwa na wakati wa
bora katika Kristo.
na nĩ
mapanda ama kupanda,
Haya mambo hayafai kuwa ndani yetu,
kũrĩkoragwo na mũthenya wa na ihinda rĩa kũgetha.
na pia kutakuwa na wakati wa mavuno.
mioyo ya kulalamika.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Kiugo gĩkĩ gĩkũngenagia mũno
Tunafaa kuwa na unyenyekevu, tuwe na upendo.
Neno hili lilikuwa linanifurahisha
tondũ gĩkiuga ũhoro wa kũhanda rĩ,
Haleluya. Praise be to the name of Jesus.
kwa sababu likinena juu ya kupanda,
Na tuwe na
to kũhanda mĩgũnda itũ,
sio kupanda katika mashamba yetu pekee,
obedience, utiifu, kutii.
no nĩ kũrĩ kũhanda thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani.
Maandiko inasema ya kwamba kutii ni kuzuri kuliko nini?
kuna kupanda katika nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Dhabihu.
Rĩtwa la Jehova linenehe.
Naona Samueli akimuuliza
Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ,
Nataka kusema hivi leo
Sauli
tũgĩthiĩ kũhanda nĩ ũndũ
Utaniangusha bana.
ya kwamba kwani
wa nyũmba ĩno,
ya kwamba tukienda kupanda sababu ya
Mungu anafurahia sana
atĩ Mwathani
nyumba hii,
dhabihu ya kuteketezwa
arotũririkana.
Mungu akaweza kutukumbuka.
kuliko kutii.
Mwathani arokũririkana.
Haleluya. Praise be to the name of Jesus.
Naam, mtazamaji, ni dakika za
Bwana Yesu
Na kwa hivyo
mwisho kabisa mechi ya FKF
asifiwe. Ĩra neighbor yaku
kutii ni moyo ambayo
Central Regional League.
atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ
Mungu
Megastars walikuwa wanacheza na vijana wa timu
wa kũhanda nĩ ũndũ wa nyũmba ya
anaangalia,
ya GALATICOS.
Mwathani.
Sijui
anatazamia
Jirani ya kwamba tunapanda
kwamba umeonaje mechi siku leo?
kwetu sisi wa
sababu ya nyumba ya Bwana.
Hiyo mechi imenifurahisha kwa leo,
Kristo.
Tikũinainia mũtwe,
Na kwa hivyo tuweze
bali hiyo ni aibu kwa timu ya NIBS.
ndakwĩra wĩre jirani yaku nĩ ihinda
kuegezwa katika msingi ulio bora
Bali kama sisi kama fans wa
rĩa
aliye
NIBS
kũhandĩra nyũmba ya
Kristo
wametuaibisha.
Mill
Bwana lipewe sifa.
Four principles.
Mambo manne.
Kila la heri na pia nafikiri pia nitapata nafasi tu niweze kusemezana na meneja wa timu hii atueleze labda hali imekuwa namna gani. Coaches, ushindi mwingine nafikiri tulikuwa nawe wiki mbili kama zimepita, ushindi leo ugenini mabao matatu, labda siri yako imekuwa gani leo hii?
Bwana Yesu asifiwe.
And was turning to God.
Wakati ihinda rĩa kũhanda
Wakati wa kupanda
Mill
nĩ gũkoragwo na sacrifice nene mũno.
Kunakuwa na hali ya sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana liinuliwe.
Wakati wa kupanda
Ihinda rĩa kũhanda rĩ,
Nafikiri niliona jedwali sasa hivi imepanda nafasi ya 7 kama sijakosea. Labda mnatarajia nini mechi ijayo na pia kwenye kamp labda unazidi kufanya nini kuhakikisha kwamba
Haleluya.
Jina la Bwana lipewe
mnashuka katika nafasi za juu?
Na gũtirĩ igongona tũrutaga rĩkariganĩra.
Na ya kwamba hakuna dhabihu tunatoa inasahaulika.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana liinuliwe.
Nataka uambie jirani yako hivi
Nĩngwenda wĩre jirani atĩrĩrĩ,
ya kwamba hakuna dhabihu ambayo tunatoa mbele za Bwana.
gũtirĩ igongona tũrutaga mbere ya Ngai.
Ambia jirani yako hivi, ambia jirani yako hivi, hakuna dhabihu ambayo huwa tunatoa
Ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, ũcio neighbor yaku, gũtirĩ igongona
Na kila la heri coaches. Na vile pia nafikiri nitapata nafasi ya kusemezana na captain ambaye bila shaka amefanya kazi ya ziada coaches, mabao matatu leo hii kwa ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sijui labda vijana wako mlitumia mbinu gani leo?
Huwa tunatoa ndani ya nyumba ya Bwana, huwa inasahaulika.
thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩrĩriganagĩra.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Noa,
Kwĩna mũndũ wetagwo Nuhu,
alitoa dhabihu na wakati aliweza kuitoa
arutire igongona,
Praise be to the name of Jesus.
ikakuwa manukato mazuri mbele za Bwana.
Mũtararĩka wega mbere ya Ngai.
Haleluya.
Jehova rĩheo
Biblia inatuambia ya kwamba Yesu aliposikia hiyo harufu,
Maandĩko magatwĩra rĩrĩa Jesũ Ngai aiguire mũtararĩko mwega,
wakati alisikia hiyo manukato mazuri,
rĩrĩa Ngai aiguire mũtararĩko mwega, agĩathana atĩrĩrĩ,
aliahidi ya kwamba hakuna hata wakati mmoja atamaliza watu wake.
gũtirĩ ihinda ona rĩmwe akanina andũ ake.
Labda kauli moja kwa mashabiki wa Mega Stars ambao labda waenda kutazama
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungulie kitabu ya Genesis chapter 8
Nashukuru sana kwa mashabiki wa Mega Stars ambao walitupatia support na wazidi kutupatia support na wahimiza tutazidi kuwafurahisha kwa kushinda game zetu zote inshallah.
mstari wa 18. Haleluya.
Mungu atupatie uhai.
Kuwe na unyenyekevu.
Nafikiri ni sawa pia nitapata tu wachezaji wengine, labda nitaweza karibia tu tuweze kusemezana na wachezaji wengine, labda ushindi mnono mabao matatu ugenini. Siri imekuwa gani leo?
Tuelewana.
Hapo kwa Biblia yako sema amina.
Pale.
Amen.
Na tena tumeona ya kwamba kuna umoja.
Tusomewe.
Praise
be to the Na kwa hivyo ili tuweze kuwajibika katika
Kama pia opponent pia hapo walikuwa wamelegeza kiasi.
Niwekee kwa Kikuyu.
msingi ulio bora aliye Yesu Kristo, ni lazima tuweke mioyo yetu iweze kufanyiwa kazi na Mungu.
Baada ya kufunga bao la pili mkatafuta bao la tatu. Huwa ni kawaida timu nyingi zikifunga bao la pili zinakwenda kukaba, lakini mmeendea bao la tatu. Kuonyeshana labda momentum ambayo mko nayo katika ligi hii.
Malalamishi itoke ndani yetu, lazima tufanyiwe kazi na Mungu na sio kama kwa kusukumiwa.
Ni kuonyesha ile mahali position pia tuko pabaya, lazima tuwe na defense ikae juu kiasi. So lazima vision ni kupanda kupanda.
First Peter kila ni kwa hali ya hiari.
Labda pia tutamleta mwenzako tuweze kusemezana naye, amekuwa mwingi sana wa mchezo leo hii, jezi nambari 14. Ushindi mnono leo hii mabao matatu.
Praise be to the name of Jesus.
Utazungumzaje mechi ya leo?
John chapter 10, John chapter 10
Tumefuata game plan yenye coach ametuambia, tumework hard, tumemake tukachoka,
11 to 15. Masaa yangu inaenda sana, niko karibu kumaliza.
yetu
Ilikuwa ni ngumu sana kupata ushindi ugenini, na leo mmepata ushindi hapa. Tutazungumziaje labda camp na pia ni siri gani ambayo mlitumia kuja katika ushindi hapa?
Asante. I am the good shepherd.
Tulijua wenye tulikuwa tunacheza na wao na walikuwa wanajua ball, so tulikuwa tumeimarika, tukapiga zoezi kabisa kuja huku, so tukafuata vile amesema game plan
The good shepherd lays down his life for the sheep.
Bwana akasikia harufu ya
na yote Mungu ametusaidia, tumeweza kushinda hii game. Yeah.
Nakutakia kila heri kwenye kambi mwenzangu.
I am the good shepherd.
Bwana
Asante.
Asante sana
akasema
A good
mpenzi mtazamaji,
moyoni,
shepherd lays down
ni mechi ambayo inatamatika na vile kijana mmoja hapa umekuwa
sitailaani nchi tena
his life
ukifuatilia mechi,
baada ya
for the sheep.
utazungumzaje mchezo wa leo?
hayo kwa sababu
Mimi
Haleluya.
ya wanadamu,
nilikuwa shabiki wa Mega Sport,
Yesu,
maana
wanacheza poa,
yani tukiona
mawazo ya moyo wa
walikuwa wanaonana,
mfano ya
mwanadamu
tunasema walikuwa
kwamba yeye ni
ni
wanacheza kama
mchunga mwema,
mabaya tangu
Manchester, unaona kitu kama hiyo.
mchungaji mwema
ujana wake, wala
Wana Nibs wako chini bado,
ambaye huwa
haitaharibika tena
wanakuwa kuna
anatoa moyo
baada
safari ya kuenda.
wake sababu ya
ya hayo,
Labda
kondoo.
iko hai
unafikia wafanye nini Nibs kuhakikisha kwamba
Kwa hivyo
kama
wanajitayarisha zaidi?
moyo wa
ilivyofanya.
Nibs wakasirika wako nayo,
Ah, Bwana Yesu
kujitoa, to
naona wako na pressure lakini
asifiwe.
sacrifice
Amen.
Hebu na
kasi iko chini, zoezi
yourself.
mimi nisome, unajua hii lugha yetu
zoezi.
Safi kabisa, bila shaka mpenzi
tulisahau.
Aha.
Huo ndio
Tunaambiwa
mtazamaji, huyu ni shabiki wa
moyo ambao
tujikumbushe hii lugha yetu kidogo.
timu ya Mega Stars alikuwa anafuatilia mechi na mimi ni mwana sport
unanenewa pale
Noa
nene.
Wakolosai.
Shughuli nzima tumeipiga
agĩkiuma
Ukisoma mstari wake wa
kutoka hapa uwanja huu wa Nibs, mechi
thabina-inĩ
18, 19
kubwa GALATICOS walikuwa
o hamwe na
na 20,
wanacheza dhidi ya vijana wa timu ya Mega
mũtumia wake,
ndio huo.
Stars, wameweza kupata ushindi. Mega Stars wanapanda hadi katika
ariũ ake na
Haleluya.
nafasi ya
atumia ao.
Mstari wa 12
10 na wamepanda hadi katika nafasi
Onacio nyamũ ciothe
inasema, mstari wa
ya 7 kwenye
na
12,
mechi hiyo kwenye ligi.
nyoni kũringana
the
Mtazamaji, tuone hali itakuwa namna gani na kuweza kuleta
na ũrĩa
hired
mechi katika nafasi hiyo
ciahanaine
the shepherd
katika kipindi cha kwanza ambazo bila shaka
ikiuma
does not
wanasema wanafanya
thabina-inĩ.
own the sheep.
vizuri tena zaidi katika mchezo huu. Mpenzi mtazamaji, kumbuka wanapanda hadi katika
Nake Noa
Yule wa
nafasi ya 7 kwa sasa na alama
agĩakĩra Mwathani
kulipwa,
38 kama sijakosea.
kĩgongona.
yeye sio mchunga
Vijana wa timu ya Mega Stars, kumbuka vile vile timu ya
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Police wameweza kuibuka
Tunaona sasa
mwenyewe,
na ushindi wa mabao 2-1 kwenye msimamo
hapo Nuhu ameanza kujenga
hana habari, hana
wa jedwali katika mechi hiyo.
madhabahu,
shughuli
Tukona
Mtazamaji, shughuli ambayo pia nitakuwa
na
Nuhu agĩaka kĩgongona
naweza tu kusemezana na coaches,
Haleluya.
akĩnyita nyamũ ĩmwe
rafiki yangu sana huyu
Praise be to the name of the Lord.
kuma harĩ o
coaches, leo
So Yesu
mũthemba wa nyamũ.
sio mwingi wa furaha, kwanza kabisa kichapo nyumbani.
anajaribu kutuonyesha the
Unatafsiri
akashika mnyama mmoja miongoni mwa kila aina ya wanyama,
goodness na the beauty that he is our father and he takes care of us.
iria itarĩ mũgiro
Lakini maandiko inatuambia tuwe kama
zile ambazo zilikuwa safi
o hamwe na O mũthemba
Yesu alivyo,
Challenge kwetu
wa nyoni
na tuwe na moyo kama wa Yesu.
Na kila aina ya ndege
Haleluya.
iria
Na
na kufinish off
itarĩ mũgiro,
kwa hivyo kuna hali
Then first half
ambazo zilikuwa safi,
tunafika ya kwamba tukifanya
wenye tulikuwa nao they had all the energy.
agĩciruta igongona rĩa
kazi tusifanye kama
akazitoa
njino
ni kusukumiwa,
dhabihu la kuteketezwa
So ni a learning process, but
kĩgongona-inĩ.
katika
we are a very good side, bado
tufanye kama
dhabihu.
tunaamini
jinsi Yesu anavyofanya.
Mwathani aiguire mũtararĩko ũcio
Megastar wako wanaweza panda kidogo.
Huyu wa kulipwa
Mungu akapata
Kuwafikia ingia namba
wakati adui
harufu ya
7 kama sijakosea.
anakuja
kuvutia ya kufurahisha,
Hapana, tuko na wacha
wamũkenia.
anatoroka, anaacha kondoo wanaweza
ikamfurahisha.
Bwana Yesu asifiwe.
kulaluliwa.
Amen.
Praise be to the name of Jesus.
Yaani tumeona ya kwamba aliweza kutoa
Ni derby kwetu,
Kwa
dhabihu
but
hivyo
mbele za Bwana.
wetu sana.
Tukona Nuhu
tunafaa kuwa na
Very good
akiruta igongona
moyo
us, but leo
mbere ya Ngai,
kama wa Yesu.
Na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ,
Tukimaliza tumalize sasa, tulikuwa tumefika
na maandiko inatuambia
atĩ Mwathani arĩ igũrũ
ni kumove forward.
ya kwamba Mungu akiwa mbinguni
Lazima
akĩigua
Colossians 3
lazima wakam. Pia the
igongona rĩrĩa rĩ mũtararĩko
mstari wa 20 to
Megastar
mwega.
akasikia harufu
21.
consistency,
nzuri ya kupendeza.
Colossians
Asante sana coaches,
Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ,
Biblia inasema
na nashukuru kwenda kutafuta wakati mwingine tuweze kusemezana zaidi. Mpenzi mtazamaji, ndio jinsi hali ilivyo na kutoka uchanja huu wa
agĩkĩra atĩrĩ,
akasema ya kwamba
NIBS Galacticos, Mwanaspoti Nene sauti ya radi, nataka
ndirĩ hĩndĩ ngacoka
hakuna kamwe wakati
nipige mstari chini yake hadi siku na
Tunafanya kazi kwa
kũruma thĩ,
wakati mwingine, panapo
mioyo yetu.
nitailaani nchi,
majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
amu
Colossians 3:20.
Nisemaje? Alikufa
meciria ma mũndũ
Maandiko inaendelea kusema,
kuliko kufa
mawazo ya
children,
nimeondoka.
mwanadamu
obey your parents in
makoragwo marĩ moru.
ni maovu tangu ujana wake.
everything, for this pleases the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Fathers, do not
Kwĩna andũ makoragwo na meciria moru.
Na kwa hivyo kuna watu ambao wana mawazo mabaya.
embitter your children, or they will become discouraged.
Ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ kũruta nĩ ũndũ wa nyũmba ya Mwathani.
Hallelujah.
Hata wakati kama huu tunaenda kutoa sababu ya nyumba ya Bwana.
Tunaona wazazi ambao ni baba, akina baba
Harĩ o mũndũ ũrauga ndegwaka tondũ nĩ ya pastor.
Pengine kuna mtu anasema tutajenga sababu ya jambo fulani.
wanaambiwa ya kwamba do not coerce, ya kwamba
Harĩ o mũndũ ũrauga ndegwaka nĩkĩo ndĩgateithie mũndũ ũngĩ.
Kuna mtu anasema sitajenga isisaidie mwingine,
tusiwakemee kwa njia isiyofaa watoto.
No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ,
lakini nasema hivi siku ya leo
Hallelujah.
ndũgakorwo na
21.
ya kwamba usiwe na mawazo yaliyo machafu, ni umtolee Bwana dhabihu,
meciria moru. Werutĩra Mwathani igongona narĩo rĩkorwo rĩrĩ
Or they will be discouraged.
na dhabihu
Kwa hivyo ni
mũtararĩko mwega,
ambayo itanukia vizuri mbele za Bwana,
nini? Ona, tunaangalia moyo.
nake nĩegũkũririkana.
na Mungu atakukumbuka.
Baba wakiambiwa hivyo,
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana liinuliwe.
wanaambiwa hali ya kudekeza watoto wao.
Rĩrĩa ũkũruta igongona rĩega,
Wakati unatoa dhabihu iliyo ya kupendeza,
Wazazi ambao ni akina baba wasiwe wala
mahinda maritũ moke,
wakati nzito ama ngumu
wakali
Kikosi ambacho kwa
ziingie,
ya kwamba
sasa wanasimama katika nafasi ya 10 kwenye msimamo
igongona rĩrĩa nĩ rĩkũrũagĩrĩra.
hii dhabihu huwa
Esther
wa jedwali hilo,
inakutetea.
unashika.
Bwana Yesu asifiwe.
na ukilinganisha na timu
Bwana
Sisi mababa
ya
liinuliwe sana.
Wakati
hatuambii ya kwamba
hawa
unatoa dhabihu mzuri,
tusiwarudi watoto wetu,
Hĩndĩ ĩrĩa waruta igongona rĩa
Megastars nafasi ya 6,
tusiwaonye, tusiwaambie
kwendeka,
inakupa taswira ya jinsi mambo yalivyo.
unaweza ona hiyo ni mbegu ambayo
Ngoma katikati mwa kiwanja
Kuna
umepanda,
msikilizaji, leo hii ukiangalia
ambayo kuna ile
ũkoragwo ũhandĩte,
na kuna
ambayo
waamuzi wote ni wanadada.
wakati majira hukuja yakiwa mazito.
kukuza mtoto. Praise be to the name of the Lord.
Tuone hali itakuwa namna gani.
Kinyaga rĩgakorwo nĩ kũritũ mũno.
Kwa haraka upesi tu nikupe kikosi cha wachezaji 11 ambao watakuwa wanaanza upande wa timu ya
Hiyo dhabihu ambayo uliweza kutolea Bwana,
Wazazi wengi ambao
Igongona kana mbegũ ĩrĩa
nyumbani Galacticos, chini ya
wako hapa,
warutĩire Ngai
dakika atakuwepo Samuel Kamau,
hiyo ndio huwa inakutetea.
watoto wetu jinsi Mungu
atakuwepo Saddam
ĩgakorwo ya
anatupenda, si ndio?
Ambeta, Ken Alan, atakuwepo
gũkwarĩrĩria.
Na maandiko pia
Bwana Yesu
vile vile Harun Muguso,
Rĩtwa
inasema ya kwamba spare
asifiwe.
rĩa Jehova
Roger
the rod
rĩheo ũgoci.
Ambia jirani yako dhabihu ambayo huwa
Ochieng, Evans Matito, Amani Emmanuel, Jacob
child.
unatoa mbele za Bwana,
Emmanuel, atakuwa vile vile Newton Warex, bila kumwacha mbali
Cĩra ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, dhabihu ĩrĩa ũrutaga
Kipimo
jezi nambari 6 Joram Munyi
mbere ya Ngai,
hiyo huwa
na Kefa
inaweza
inakutetea.
Kimani, ndio wachezaji
igongona
moyo.
11 ambao watakuwa wanaanza
ũrutaga nĩ rĩkwaragĩrĩria.
Kwa hivyo ni kumaanisha
Nasema ambia jirani yako,
katika kikosi hichi cha Galacticos. Upande mwingine wageni Megastars
Ũkwĩra
roho yetu kama
chini ya
ũcio ũngĩ
Wakristo,
dakika yuko Kangino Banya,
atĩrĩrĩ,
nasema ambia
namuona
mioyo yetu
jirani yako,
vile vile Levis Akolunga,
isiwe
ũkaiga wĩre ũcio ũngĩ
bila kumwacha mbali Dennis
kuvuta wengine.
mwambie dhabihu ambayo huwa tunatoa mbele za
Akolunga mtazamaji,
Haleluya.
Bwana
namuona vile vile Destiny
Kuna
igongona marĩa
Akelo,
mambo ambayo
tũrutaga mbere ya
Shadrack Ogubi, Basil
tunajenga katika
Ngai
Odhiambo, Joseph Otieno,
ndiyo huwa inakutetea.
nĩ matwaragĩrĩria kana
Byron Maina, namuona vile vile Ian Simiyu, Victor Odhiambo,
Ambao Mungu
magagũtetera mbere ya Ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
bila kumwacha mbali Velma Aluti na vile vile Silas
Rĩtwa rĩa Jehova rĩheo.
Hiyo huwa ni mbegu ambayo
Wanaweza
Kiprotich katika kikosi ambacho kilikuwa kinaanza
umeweka,
kwa njia gani?
kwa timu zote mbili.
Haleluya.
na
Ukiangalia leo hii maamuzi wote ni
Kuwe
kuna mbegu ambazo hazimei
kwa sasa ni kina dada.
mapendo.
Na nĩ kũrĩ
Ni kuonyesha kwamba zama
Praise be to the name of Jesus.
hata kwa miaka 5.
hizi vile vile kina dada wameweza kuzikumbatia shughuli
ona cingĩikara mĩaka
Yes,
ambazo kidogo hapo awali zilitajwa kuwa
5.
Kuna mbegu
shughuli
22.
zingine
za wanaume.
Nĩ kũrĩ mbegũ
Mtazamaji, ngoma ishaanza
huwa zinachukua muda
Slaves,
dakika za mapema
mfupi.
obey your earthly
kabisa
kahinda kanini nĩgetha
masters in everything.
katika harakati za tafuta
Inawezekana wewe
But do not
tafuta
ni mbegu yenye wewe ni
do it
kwenye kandanda hii msikilizaji,
kuweka tu,
only when their eyes is
bado ni 0-0 kwa basi ndio wakati unajiunga
ũiga waiga mbegũ
on you,
uendelee na kujengea Bwana
nasi sauti ya wani, sauti ya radi, Mwana Sport
na ũthiĩ na mbere
their favor.
Nene msikilizaji.
gwakĩra Ngai
Unatizama Senior Aid Show TV, tuko
hadi miaka 5 ishe,
mĩaka 5 ĩthire,
live kurasa zetu za Facebook vile vile YouTube.
lakini hiyo mbegu
mbegũ ĩyo rĩ
For the Lord.
Unaweza ukasema nasi unashabikia timu ipi, vile vile ubashiri wako
lazima ni manukato mazuri mbele za Bwana, Kidogo ili iweze kuoza.
Katika harakati za kutafuta tafuta hapa.
Praise be to the name of Jesus.
Bila shaka kumbuka vile vile michuano ya Club World Cup
Lakini maandiko inasema ya
Sasa kuna majira huwa inakuja,
ilimwananga huko United States of America, msikilizaji.
unapitia mambo mazito.
Kipute kikubwa hicho, piga nzuri kabisa huko.
Yale mambo nimepitia inawezekana sio yenye wewe unapitia,
Samuel Kamau kumradhi. Atakuwa leo hii anaonana na maduki ya wageni vizuri tena zaidi na mgongoni.
lakini kuna muda unafikanga ile mahindi inamea.
Ilikuwa njaa tu ya kuweza kutulia, lakini mapema piga pasi nzuri huko, lakini amenyimwa nafasi. Miliki 15, lakini kwa nyingi inatoka nje.
Nataka uambie jirani yako hivi,
Refa anasema ni mchezo mrusho, wanakuja kucheza Mega Stars.
Mahindi kila tunapanda siku ya leo
Hapana.
Mstari wa 23.
lazima itamea.
Wanakuja kurusha vijana wa timu ya Galacticos.
Ah, msalimie vizuri haitani, mwambie lazima leo siku lazima itamea.
Refa anauliza uko sawa, anamwambia niko sawa kabisa. Shughuli nzuri hizo, 14 vizuri tena zaidi kumtafuta Emmanuel, lakini akosa ngoma sana mgongoni.
Msalimie vizuri, mwambie dhabihu ya leo lazima
Piga katikati mwa kiwanja, lakini
Praise be to the
itamea.
anamiliki anamuita Nucho huyo.
name of Jesus. Mstari wa 24.
Bwana Yesu asifiwe.
Mchezaji mzuri kabisa, piga nyuma.
Nataka niwaambie hivi,
Ukiangazia timu zote kwa sasa dakika za mapema kabisa ndo wanajaribu tu kugusagusa angalau kusoma mwenzake anasema namna gani.
kile umekuja nacho siku ya leo, Bwana anajua.
Mchezaji jezi nambari 2 kwa sasa
Inawezekana ni ile mbegu kidogo kama ile ya haradali.
Amani Emmanuel, kijana mzuri ambaye nilisema naye hapo awali wakati nili nafasi ya kuweza kuzungumza na kikosi kizima hiki cha Galacticos.
Wewe usitetemeke.
Milele.
Na ukiangazia kuna baadhi ya wachezaji ambao vile vile leo hii hayuko,
Wengine wetu tukitoa 200,000
Yoyote katika shamba la
ikiwemo nahodha yule kijana Mwai,
na wewe uko na 20,
Kazi zenye
kijana mkubwa kabisa huyo.
hiyo ndio mbegu yako.
Leo hii nafikiri kwamba vile vile meneja na mbinu tofauti.
Nataka nikuambie pia inaweza mea.
Ajili
Tuone hali itakuwa namna gani.
Bwana Yesu asifiwe.
Rogers Ochieng leo hii ndo anatupa ile hapa ya captain
Mimi nimekaa na watu walikuwa wanatoa vizuri sana,
Praise be to the name of Jesus.
upande wa timu hii Galacticos inapiga vizuri kabisa.
hata na huko kwetu, lakini unakuta mwenye ako chini
Wanacheza na refa anasema namna gani?
Kuaminika katika
Mchezo madhambi msikilizaji.
yake ndio inamea haraka.
mioyo yetu ipendeze
Bwana Yesu asifiwe.
Shughuli nzima hizi kumbuka vile vile
Inamea
waweze kutii na
ndio shughuli nzuri kabisa hii mtazamaji.
hadi mwenye alikuwa anatoa nyingi anashindwa huyu ni nini alianza kupanda.
Jana kwenye mashindano ya National Super League ngazi ya pili Fortune Sacco alichapwa nyumbani mabao 2-1 na vijana wa timu ya Darajani Gogo.
Hata wewe inaweza fanyika kwako. Inawezekana uko na kidogo,
Hii ni baada ya kutoka na ushindi wikendi jana kwenye Majirani Derby walipocheza dhidi ya Prek FC mabao 2-1.
hiyo ni mbegu. Mungu anaangalia moyo.
Pasi na kata pale, jana wanakosa
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Saa zingine mimi huzuliwa na watu
nafasi ya kuokota na alama kujiunga na timu ya APS Bomet na Nairobi United, timu ambazo tayari zishatinga ligi kuu nchini Kenya kwa mara msimu ujao.
kwa sababu saa zingine wanaingilianga watu
Life.
na
Praise be to the
Kusaka nafasi ya
hawajui yale mambo
name of Jesus.
tatu na kwenye ule mchezo wa muondoano,
wanapitia.
Pigia Bwana makofi.
piga pasi nzuri huku kutumia goli lake la kushoto, lakini
Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Mungu makofi.
anakosa ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje, itakuwa ni goal kick kama anavyoonyesha
Inawezekana unaweza toa kidogo na ndio uko nayo.
Amen. Bwana wa uzima awabariki na
Pilato wa mchezo leo hii.
Mwingine yako kuna
awatende mema.
Ndio huenda ni mdogo wa kimo lakini mwingi wa maarifa.
kijana mdogo anapanda pale, tafadhali tuangaliliwe na
Elda Mary ili Elda
Pilato mchezo Sipai
hapo kwa
Mary
Fari leo hii msikilizaji.
stair. Huyo kijana anaweza anguka.
Huko nyuma kabisa
Haya,
Bwana Yesu
Calvin Obanya
nisaidieni kumkaribisha kwa
asifiwe.
anapiga kutanua pembezoni kulia,
makofi.
Nasema hivi,
lakini piga kichwa nzuri inakosa. Bin Adam anakimbia vizuri tena zaidi Chiang
Amen. Amen.
kuna watu ambao huwa
anachia inatoka nje.
Niseme ya kwamba kanisa la asubuhi
wanatoa mbegu kubwa
Watarusha Galacticos.
nawapenda sana, mnanitia moyo. Mungu wa uzima aendelee
wakifikiria itamea haraka,
Napiga amerusha visivyo.
kuwatenda mema.
lakini mwingine anatoa kidogo
Kila siku mchezo wa soka una sheria zake.
inamea haraka.
Anakuja kurusha 15 upande wa timu hii
Bwana Yesu asifiwe.
ya Mega Stars.
Unashindwa mambo yako inaenda vizuri aje,
Vizuri tena zaidi, bado wanamiliki 12. Achia pasi nzuri kwa kumtafuta jezi nambari 7, lakini refa anaonana na msaidizi wa kwake, wanasema kwamba walivunja sheria vijana wa timu
lakini ni mbegu ambayo umepanda kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
hii ya Mega Stars.
Tufunguliwe kitabu ya Galatians
Kibarua chake sasa Kamau Samuel.
chapter 6
Baadhi ya walinda lango wazoefu kabisa hawa kwa kufanya shughuli hizi hasa katika uwanja huu.
mstari wa 7.
Piga vizuri kabisa kumbele kumtafuta jezi nambari 10, lakini kichwa kinajibu.
Unaweka na Kihibru
Bado ngoma haijaweza kupata utulivu.
nikio kiu
Mtazamaji, ni gonga twende gonga twende, maanake wanasema kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara.
muti
Wasema Waswahili hao waliosema kwamba hata mfungwa cha jela.
ate oh mutikehenie.
13 mgongoni, piga pasi nzuri. Anamwachia Mino, fanya masiala hapa, fanya ovyo bure.
Tathoma na hinya riu nĩ ndaigua nĩ ndanjia kũũra.
Haya, Tito anatanua pembezoni kushoto, weka, lakini refa ashanyanyua, alishajenga kibanda katika himaya wenyewe.
Ĩhĩ ndĩrenda mathome. Ĩhĩ o
Msikilizaji, utakuwa ni mchezo wa madhambi kwa faida ya timu ya Galacticos. Anaanza haraka upesi kwa mwachia 23, anajibu piga nzuri huku na kwa nyingi kibarua cha Samuel Kamau. Refa anasitisha mchezo. Kuna wachezaji ambao kidogo
hata Ochieng amesoma.
wanachechemea tu
Sisupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
katika uchanja huu. Kumbuka ni mashindano ya FKF Central Regional League, mtazamaji.
Mutike nehenie mutikenehenie
Timu ambazo kwa sasa zinacheza wamepiga jazi yenye rangi ya samawati, yani blue, na michirizi meupe.
oh mutikehenie mutikehenie Ngai ndahenana
Vijana wa timu ya Mega Stars ambao ndo wageni. Ngoma itakuwa ni nzuri kabisa. Samuel Kamau anaanza vizuri tena zaidi kumtafuta Saddam, anagusa mingi, ngoma inatoka, atakuja kurusha Mega Stars.
tigana nakĩo. Tuwekea Kiswahili, tusomee kwa Kiswahili, tigana nakĩo. Thoma na Gĩthweri
Wagalatia 6 mstari wa 7
Kipindi cha kwanza iko basi ndio wakati unajiunga nasi kwa marathi ni
nginya ndathithina.
mpaka sweat.
0-0.
Haya, maandiko inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Sauti ya wane, sauti ya radi, sauti ya mwana sport nene. Msikilizaji, ngoma inakuwa nzuri hapa, bado ni kwa 0-0, hakuna aliyeweza kuliona lango la mwingine katika harakati tu za gonga gonga, maana yake atafuta ya choki, akichoka basi kashapata.
Kile ambacho huwa unapanda
Kĩrĩa ũhandaga
12 anatanua vizuri, hatari kwenye lango
ndio utakayovuna.
kĩu nĩkĩo ũkagetha.
kuu, namna gani napiga ovyo, ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje.
Inawezekana siku ya leo umepanda kidogo
No kũhoteke ũmũthĩ wahanda nini,
na ndio uko nayo ndani ya moyo wako.
Wanatoa makali zaidi
na kĩu nĩkĩo wĩnakĩo ngoro-inĩ.
vijana hawa wa timu ya Galacticos.
Usiangalie wengine.
Kumbuka wanacheza nyumbani na kila
Ndũkarore acio angĩ.
Wakati ukifika
siku mchezo kwao hutuzwa.
Hĩndĩ
Itamea.
Mchezo kwa utuza msikilizaji, ngoma ni ya goal kick,
No
Kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu
anakuja kuwajibika Calvin Obanya.
Nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku.
Mchezaji mzuri, goli lake la kulia anaitumia
na chenye umekuwa nacho.
Na kĩrĩa
vizuri kusukuma ile ngoma, lakini kichwa kinajibiwa katikati, ngoma inakosa utulivu.
Kama umebarikiwa na mingi,
angĩkorwo ũrathimĩtwo na nyingĩ,
Kwa mara nyingine au mabeki wa timu
wewe mtolee Bwana kwa furaha,
rutĩra Jehova Ngai na
ya Megastars,
kwa sababu Biblia imetuambia
gĩkeno, nĩ tondũ maandĩko matwĩra
hasa wale wawili wakabaji center backs wamekula wakashiba bonge la
yeye hafanyi nini?
asa aha Mungu hadhihakiwi.
binadamu, piga vizuri kabisa. Akili mjini nguvu kijijini, vizuri tena zaidi, anatanua vizuri huku namna gani, asimpe nafasi hatari kwenye lango, 12 mgongoni, anazubazuba kwenye lango, anapiga chenga moja mbili, anawachia kule, lakini wapi, anakosa kulenga shabaha ile ngoma
Okay, narudia tena, msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndicho atakachovuna.
na kwa nyingi bado saba, anaondosha na
Amen.
Ukipanda mabaya
kurejesha kwenye gamba la kifua, jasi nambari 3, anapiga vizuri
Wahanda maũndũ moru
utavuna mabaya.
huko namna gani, kidocho tu.
ũkagetha maũndũ moru.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakika
Si hapa kanisani tu,
Ti gũkũ kanitha-inĩ peke yake,
mtoto mdogo alali na pesa mfukoni, msikilizaji, wanaonyeshana hali ya kutaka kupata bao la mapema Galacticos.
kuna wakati unaweza panda mabaya kwa mtu.
ũhande maũndũ igũrũ rĩa mũndũ,
Nataka nikuambie jichunge sana,
Haya,
na nĩ njuge atĩ nĩ wega
mchezo shaanza kunoga sasa.
kwa sababu utavuna.
twĩmenyerere mũno, nĩ tondũ nĩ ũgatua gĩtunda kĩa ũru.
Wanasema kwamba utamu wa mechi ni mabao. Na pasipo mabao basi kinyume.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inawezekana ushawahi ongea ubaya wa mtu
Ngoma kwa mara nyingine inatoka nje. Hawajaweza kupata utulivu wageni Megastars.
No kũhoteke nĩ waririe ũru igũrũ rĩa mũndũ
Wamo chini ya shinikizo, wanacheza ugenini.
na hujui kwa nini alikuwa anapitia hiyo hali.
Tayari washaonyesha wanachokitaka
magerera ihinda-inĩ
Ni
vijana wa timu ya Galacticos.
rĩu,
vizuri ujue ya kwamba
Dakika hizo zilizopita.
no nĩ wega kũmenya kĩrĩa
upandasho
Ngoma kwa mara nyingine wamiliki
ũhandaga
ndicho utavuna.
Megastars.
kĩu nĩkĩo
Pigwa kiatu refu, anasema mchezo wa kiume usha, twende sasa.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati unadhihaki wengine,
Haraka upesi. Sada anarusha vizuri katikati
Nyũrũria angĩ
wakati unadhihaki wengine,
huko. Bado hatujaziona zile pasi
na handũ ha kũnyũrũria andũ angĩ,
hiyo haipotelei,
za nipe twende, gonga gonga, tanua
ũndũ ũcio ndũragĩra,
hiyo haipotelei.
vizuri tena zaidi, ngoma inaachia inatoka nje, anakuja kurusha Galacticos.
ũndũ ũcio ndũriganagĩra.
Ni mbegu unapanda.
Ĩyo no mbegũ wahanda,
Anabana kweli kweli huyo mwana Megastars, mtazamaji, anarusha
Ukiendelea kudhihaki,
wathiĩ na mbere na kũnyũrũria rĩ,
vizuri.
lazima utavuna.
Minho anamwachia mbili mgongoni, ngoma inatoka msikilizaji.
nawe no nginya ũkagetha.
Kuna wakati utavuna.
Nĩ kũrĩ ihinda rĩgakinya ũgethe itunda rĩa kũnyũrũria.
Tuone hali itakuwa namna gani
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka usalimie jirani yako, mwambie ajishuke sana kudhihaki watu.
kipindi cha kwanza.
Ngeithia ũcio ũngĩ no ũmwĩre wĩmenyerere na kũnyũrũria andũ.
Megastars 0, vijana wa timu ya Galacticos vile
Mwasalimie vizuri hata kama ashawahi kudhihaki wewe.
Mũgeithie tu wega,
vile 0.
Unawezekana umekaa na mtu mwenye alikudhihaki.
Hamna aliyeweza kuliona lango la mwingine msikilizaji.
no korwo ũikarĩte na mũndũ wanakũnyũrũria,
Anatumia goli lake la kushoto kuleta ile ngoma vizuri tena zaidi,
Una shida, utamwambiaje?
ũkarigwo kũmwĩra atĩa.
lakini bado inakuwa nyingi, inatoka nje.
Mwambie ajishuke na kudhihaki watu,
Mwĩre tu wĩmenyerere ndũkanyũrũrie andũ,
Itakuwa ni goal kick, kibarua kwake Kamau Samuel.
kwa sababu upandasho
Mlinda lango wa timu hii
nĩ tondũ kĩrĩa ũhandaga rĩ,
ndicho utavuna.
ya Galacticos wanaocheza nyumbani bila
nokĩo ũgethaga.
Inawezekana hautavuna leo,
shaka.
No kũhoteke ndũkũgetha
Tuone hali itakuwa namna gani. Vizuri tena zaidi, captain Ochieng
lakini watoto wako watavuna.
ciana ciaku, generation yaku nĩĩkagetha.
anapiga nzuri kabisa kwa Ochieng mgongoni hivi. Hawa ni Galacticos wanapanga njama, lakini anakosa.
Inawezekana hautavuna leo,
No kũhoteke ndũkũgetha ũmũthĩ,
Anajikanganya mwenyewe hapo. Achukua ile vizuri tena zaidi.
lakini watoto wa watoto wako watavuna.
no ciana cia ciana ciaku ikagetha.
Piga pasi nzuri 11 mgongoni. Piga pasi ya kimoja, lakini kwa mara
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
nyingine anamiliki.
Ni vizuri usidhihaki mtu yoyote.
Piga nzuri kabisa huko Manuel.
Nĩ wega ndũkanyũrũrie mũndũ o wothe.
Wakati tunamtolea Bwana,
Lakini offside.
Tũngĩthiĩ kũrutĩra Jehova,
wakati tunatumikia Bwana,
Assistant referee wafanya kazi yake pale.
ũkĩrutĩra Ngai wĩra, ndũkanyũrũrie mũndũ.
usidhihaki mtu.
Tuone hali itakuwa namna gani kipindi cha
Haleluya.
Rĩtwa rĩa Jehova rĩnenehe.
kwanza. Megastars hawajapata lolote msikilizaji.
Inawezekana ako na nguo moja,
No kũhoteke ena ivazi ĩmwe,
Vile vile vijana wa timu ya Galacticos hawajaweza
unamuonaga na hiyo,
no ũmuonaga na nguo ĩyo ĩmwe.
kuliona lango.
muombee apate
Wanamiliki vizuri tena zaidi chini ya kiungo
Nĩ wega
ingine.
cha goli la kushoto wanapatwa sasa, lakini bado anakosa udhibiti mchezo wa mchezo jezi nambari
kũmũhoera Ngai nĩgetha Ngai amũrathime na ĩngĩ.
Usiseme pastor anasimamaga tu na nguo moja.
5 huyo. Mchezaji Victor Thiambo.
Ndũkauge atĩ mũtungatĩri arũgama na nguo ĩmwe.
Haya, tatu mgongoni, anaachia vizuri tena zaidi huko
Usisemage praise and worship wanasimamaga na nguo moja.
Ndũkauge praise and worship mena gakuo kamwe.
goalkeeper anafanya kazi ya ziada, anaomba
Usisemage mshirika fulani huwa
Ndũkauge mũcirika mũna ekaga ũna,
chakula changu cha kila siku hiki haraka upesi kwa mara nyingine katikati mwa kiwanja.
anakujaga na jambo fulani.
kana okaga na kamwe.
Anamiliki vizuri tena zaidi Megastars, ananawa ile ngoma, refa
Upandasho
No kĩrĩa ũhandaga
anasema ni mchezo wa madhambi, twende kazi, piga pasi nzuri
ndicho utavuna.
kĩu nĩkĩo ũgethaga.
kabisa 23. Hao ni
Haleluya.
Haleluya.
Megastars, anapanga njama, hatari kwenye lango huko, anashindwa
Ukipanda mazuri
Wahanda mawega
kudhibiti ngoma, anamiliki vizuri tena zaidi,
utavuna mazuri.
ũkagetha maũndũ mega.
anajipinda mfano mpinde hapa katikati,
Bwana Yesu asifiwe.
Rĩtwa rĩa Jehova rĩnenehe.
akizunguka na ile ngoma, tatu mgongoni sasa, anavuka na mkururo wa katikati
Haleluya.
Haleluya.
Apia jirani yako, ukipanda mazuri
kumtafuta tisa mgongoni, lakini anaondosha katika eneo la hatari, anasema
Ĩra ũcio ũngĩ atĩrĩ, wahanda kĩndũ kĩega
utavuna mazuri.
heri punda afe na mzigo ufike.
ũkagetha maũndũ mega.
Hii inatendeka hata kwa familia zetu.
Tuone hali itakuwa namna gani mtazamaji,
No hanĩka nginya mĩciĩ-inĩ gwitũ.
Ukikosa kupanda mambo mazuri kwa familia yako,
Waga kũhanda maũndũ mega mũciĩ-inĩ kwanyu,
kipindi
saa zingine kunakosa amani.
cha kwanza.
hĩndĩ ĩngĩ nĩ kwagaga thayũ.
Cheza na mrusho, kuja kurusha haraka upesi vijana wa timu ya Galacticos kipindi
Ni vizuri unapanda mazuri.
Nĩ wega kũhanda mega.
Bwana Yesu
cha kwanza, timu zote mbili
Rĩtwa rĩa Jehova rĩheo
asifiwe.
zikitafuta tu bao angalau la mapema
ũgoci.
Ambia jirani yako lazima awe mtu wa kupanda mazuri.
kabisa katika mchanja huu. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji.
Ĩra ũcio ũngĩ tutuĩke andũ a kũhanda maũndũ mega.
Kwa mara nyingine akuja jezi nambari 13 pembezoni kulia,
Haleluya.
Haleluya.
anapiga ile ngoma huko mbele kumwachia
Nasema
Ndĩrauga atĩrĩrĩ,
jezi nambari 5 sasa peke yake, anahesabu wa kwanza wa pili, lakini anazidi
ambia jirani yako.
mwĩre ũcio ũngĩ,
maarifa.
Nasema
Jezi
ndĩrauga atĩrĩrĩ,
ambia jirani yako
mchezaji huyo Saddam anaanza nyumbani kwa mara nyingine kwake Samuel
mwambie jirani yako
apandage mazuri hata kwa familia,
Kamau, pasi nzuri inaachiwa hapa, pasi Ice Pop kwa
awe
Anaiweka kwenye gamba la kifua kisha anaiondosha huko mbele kabisa.
Wanaangalia ama imemea yote.
Hatari kwenye lango, anapanga njama msikilizaji, lakini goalkeeper anafanya kazi ya ziada.
Makarora kana mbembe ciothe nĩ ciamerire kana mboco nĩ cia
Na kama haijamea
Anaweza kunawa ile ngoma msikilizaji.
na angĩkorwo citiamerire ciothe rĩ,
anaweka ingine.
Wanakuja kucheza vijana wa timu ya Megastars
agacokereria iria gaturuka arĩire.
Kama ni kweli tuseme amen.
Okorwo nĩguo nĩ tuge amen.
kwa mara nyingine. Justin nambari 4 anaiondosha kwa mbele
Amen.
Tiguo, tiguo.
kabisa.
Wewe wauga amen.
Obanya Calvin anamuuliza wanisikia wanifahamu baba.
Nimesema kama ni kweli tuseme amen. Yeye ndiye amesema amen.
Ikiwa basi ndio wakati unajiunga nasi mtazamaji, unatazama Senior IDD Show TV,
Amen.
Wewe unaamini hiyo?
sauti ya wani, sauti ya radi,
Mimi ninajua hiyo.
Wewe unajua hivyo.
sauti ya mwanaspoti nene msikilizaji.
Tunarudi.
Wacha niwaulize mara ya pili.
Tuko gatuzi la Kiambu, hapa ni Kimbo.
Wacha nirudie mara sita shoka. Ni kweli?
Galacticos anacheza dhidi ya vijana wa timu ya Megastars kipindi cha kwanza 0-0, hakuna
Nĩguo kana
Ni kweli ama si kweli?
aliyeweza kuliona lango la mwingine. Vizuri tena zaidi, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, wanakuja kucheza haraka upesi sasa vijana wa timu ya Megastars.
nĩguo kana tiguo? Cokagĩrĩria.
Tafuta tafuta zao kufikia sasa
Mwathani atuteithie.
Jehova tusaidie.
hazijaweza kufua dafu msikilizaji, manake ukuta ambao umepangwa na vijana wa timu ya Galacticos, ukuta wa
Geithia jirani yako, geithia neighbor yaku.
Salimia jirani.
binadamu umepangika kumradhi.
Mwambie Mungu atusaidie sana.
Umwambie Ngai atuteithie muno.
Kwa mara nyingine watakuja kucheza Megastars.
Sijui ama ni Kiswahili yangu gumu.
Ndiramenya kana nĩ Gĩthweri kĩritũhire.
Anafunganya zaidi 14, anapiga vizuri kabisa huko, lakini kichwa kinaondoshwa.
Nasema kuna wakati unakuanga
Turauga kwĩ ihinda rĩkoragwo
Refa anaita, wanapata mchezo wa ikabu.
wa kupanda.
Ihinda rĩa kũhanda.
Mahala pazuri hapo.
Ile mahindi ikimea ama maharagwe,
Yadi kama 32 hivi toka langoni kama
Mbembe ciamera kana mboco,
unakuta kuna mashimo ambayo haikumea.
sijakosea, endapo huenda wakapata fundi mzuri basi huenda tukashuhudia
ũgakora kwĩna marima matamerire.
Huwa haukufi moyo.
magoli. Kuna baadhi ya
Ndũkuaga ngoro.
Unapanda tena.
wachezaji ambao mahala kama hapo ukiwachia
Ũthiaga ũgacokereria.
Kwa hivyo kupanda lazima tuwe tunaifanya kila
free kick, nikimtaja kina Messi,
Na koguo
wakati.
nikimtaja KDB,
kũhanda tũthiaga tũhandĩte o hĩndĩ o yothe.
Ambia jirani yako tuwe tunapanda kila wakati.
Reece James, Trent Alexander-Arnold, baadhi ya wachezaji ambao
Ĩra ũcio ũngĩ tũhandage hĩndĩ ciothe.
Mwambie vizuri tuwe tunapanda kila wakati.
ukiwapa mpira mahala kama hapo basi hawana budi kucheka na wavu.
Hĩndĩ ciothe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just nambari 5 anasimama nyuma ile ngoma.
Point number 3 naenda kumaliza.
Ũndũ wa gatatũ,
Tuone hali itakuwa namna gani. Amepanga ukuta wa binadamu mchezaji Samuel Kamau anacheza
Kuna kuanga na furaha
nĩ gũkoragwo na gĩkeno
vizuri tena zaidi huko namna gani?
wakati wa mavuno.
Nafikiri alipiga vizuri lakini ilikosa uzito
ihinda-inĩ rĩa magetha.
Ambia jirani yako kuna kuanga na furaha.
kuweza angalau kuhangaisha ule mlinda lango.
Mwĩre ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ gĩkeno
Refa anasema namna gani? Kuna mtu amecheza visivyo, tuende kazi, watacheza Galacticos.
Ambia jirani yako kuna kuanga na furaha
Ĩra neighbor yaku nĩ kũrĩ gĩkeno
wakati wa mavuno.
Mashindano ya FKF Central Regional League.
hĩndĩ ya kũgetha.
Bwana Yesu asifiwe.
Rĩtwa rĩa Jehova rĩheo ũgoci.
Kuna kosa uelewano hapa kiwanjani.
Mtu anaendaga na kiondo na
Mũndũ athiaga na kĩondo
Tuone hali itakuwa
tumahindi tu kidogo,
na tũbebe tũnini,
namna gani. Piga vizuri kabisa katikati mwa kiwanja.
lakini wakati wa kupanda anapanda tu hiyo mahindi kidogo.
Captain jezi nambari 10 anachenga kwanza, anapiga nzuri kabisa huko, lakini hamna binadamu.
ũkĩhanda ũhandaga tũbebe tũnini, no kũgetha
Wanamiliki Galacticos 23
Lakini wakati wa mavuno
ihinda rĩa kũgetha
katikati, 12 sasa, chenga vizuri tena zaidi, anawacha
unaenda na magunia
ũthiaga na makonia
watatu wameinama msikilizaji, anachanua vizuri tena zaidi, hatari kwenye
ya kilo 90.
Makonia ma 90.
lango huko, goalkeeper anatoka mzima mzima na kufanya
Haleluya.
Amen.
kazi ya ziada
Wakati wa kuvuna
Ihinda rĩa kũgetha
kuondosha ile ngoma mahala pa hatari. Anakwenda chini mchezaji wa timu ya Galacticos,
kuna kuwaga na furaha,
nĩ kũrĩ gĩkeno,
mshambulizi Justin nambari 10,
lakini wakati wa kupanda
no hĩndĩ ya kũhanda
wa moyo Justin huyo, waligusana tu na mlinda lango katika
ndio unasikiaga watu hawasemi amen.
nĩkĩo hau andũ mataugaga amen.
zile harakati za kutafuta tafuta.
Hallelujah.
Na mlinda lango alikuwa katika harakati zake za kutema ile ngoma na kuondosha,
Tuseme amen mzuri.
Amen.
akilinda lile lango lake
Wakati wa kupanda
Ihinda rĩa kũhanda
mtazamaji.
kuna kaushungu,
nĩ kũrĩ ruo,
Hakika mtoto mdogo alali na pesa mfukoni.
kwa sababu pesa zenye ungetoa
nĩ tondũ mbeca iria ũngĩaruta
Mtoto mdogo kila siku msikilizaji,
uko na ka project ungefanya.
wĩna kaũndũ kangĩ ũngĩrekire.
Bwana Yesu asifiwe.
alali na pesa mfukoni. Yuko
Hallelujah.
Kwanza kuna mtu anahesabu
chini mchezaji wa timu ya Galacticos anapokea huduma ya kwanza.
Nĩ kũrĩ mũndũ ũratara
bado anataka atatoa,
nĩ ekũruta tu,
Mtazamaji, ndo shughuli zilivyo katika uchanja huu.
lakini anahesabu 10K
no agatara 10,000
Kipindi cha kwanza hamna aliyeweza kuliona lango la mwingine.
kwa biashara yangu kuna stock ningeweka.
Unatizama Senior IDD Show TV.
na biacara-inĩ yakwa nĩ ingĩongerera stoko na mbeca ici.
Sauti ya wani, sauti ya radi,
Mwingine anahesabu
Ũngĩ agatara
sauti ya mwanaspoti nene. Ni mchezo mrusho, anakuja kurusha vizuri tena
kwa nyumba hakuna ka shopping.
atĩ nyũmba ndirĩ na shopping.
zaidi vijana wa timu ya
Bwana Yesu asifiwe.
Galacticos pia wamebanwa zaidi.
Hallelujah.
Kuna mwingine atatoa 2,000
Wanaonyeshana ule uchi na ule wa kutaka bao angalau la mapema kabisa wanapocheza nyumbani.
Kwĩna ũngĩ ũkũruta mbeca ciake 2,000
na anahesabu hiyo ni house rent
na agatara hau rent ya nyũmba nĩ yathiĩ,
Tuone hali itakuwa namna gani sasa. Wanakuja kurusha kwa mara nyingine Galacticos katika
imeenda.
nĩ yathiĩ,
Kuna kuanga na hako kaushungu.
harakati za kusaka bao la mapema, lakini refa
yani nĩ kũrĩ karuo keho.
Lakini wakati wa kuvuna
anaamrisha watapata sasa zamu hii vijana wa timu ya
No ihinda rĩa
inakuwa ni furaha.
Megastars.
ũgakorwo nĩ ũhoro wa gũkũngũiya,
Mtazamaji, vizuri tena zaidi, piga kichwa kinaita
Saa hiyo hata huwezi shikika.
hĩndĩ ĩyo ona ndũngĩnyitĩka,
fahari wawili wanapogusana basi nyasi umia.
Haleluya.
nĩ ũririkanĩtwo.
Wanakosa ngoma jasi nambari 14 kwa mara nyingine sasa wanamiliki
Wakati wa mavuno
Ihinda rĩa kũgetha
vizuri tena Galacticos, apiga pasi ya pesa pale vizuri tena zaidi kwa
hata tutajua tu.
amenya
jasi nambari 3, ana watu wawili
Unasimamaga na ujasiri
nĩ kũrũgama na ũkarũga
lakini anabano zaidi, anachukua kwa mara hii vijana wa timu ya Galacticos wanapanga njama, lakini wapi?
kwa sababu uko na shukrani uko nazo.
ũgakena tondũ wĩna ngatho.
Kizaazaa msikilizaji hapa vizuri tena
Haleluya.
Haleluya.
Lakini wakati wa kupanda,
zaidi vijana wa timu ya Mega Stars anapiga kuvuka ule mstari wa katikati kisha anachia pasi Ice Pop kumtafuta 23 mtazamaji, kupanga njama lakini anabano anaondosha na sema ili kupika uji kushinda kulala njaa.
No rĩrĩa wahandaga rĩrĩ kũhinyĩrĩrĩka, rĩrĩa wahandaga
Wanakuja kurusha sasa zamu hii vijana wa timu ya Mega Stars haraka upesi,
ambia jirani yako kuna kuvumilia kwingi
nĩ wega wĩre ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ na gũkirĩrĩria.
anagusa pasi ya pesa hapa tayari kwenye lango huku, lakini anabanwa
wakati wa kupanda.
Hĩndĩ ĩrĩa ũrahanda nĩ kũrĩ na gũkirĩrĩria.
na anacheza visivyo. Refa anasema ni mchezo wa madhambi.
Na unajua wakati wa kupanda hukulagi mbegu,
Ngoma inaanza kupata pressure mtazamaji sasa.
Na rĩrĩa ũrahanda ndũrĩaga mbegũ,
unaiwekaga
Pressure inaanza kupanda
Wĩra-inĩ wa Ngai.
Kazi ipo.
Hiyo ni kupanda.
15 mgongoni sasa.
Koguo kũu nĩ kũhanda.
Saa zingine
Piga pasi nzuri kwa 11, anajipinda vizuri lakini anakosa ile
Na hĩndĩ ĩngĩ
hata huwa nafikiria ndani yangu,
ngoma sasa.
nĩ ndĩĩraga thĩinĩ wakwa
Anachia pasi pembeni hatari kwenye lango kule.
labda hivi ambavyo nimeokoka,
Bao hili namna gani msikilizaji?
no korwo o no ũhonokete,
labda hata si mbegu yangu ninakulia saa hii
Anakwenda kwa jina la Munyi Joram huyo, jezi nambari 9.
no korwo ona ti mbegũ yakwa ndĩrarĩra,
nakulia ya shosho yangu,
Anafanya kazi rahisi, iliachiwa pasi nzuri.
no korwo nĩ cũcũ wahandĩte mbegũ ĩyo,
Wanajikanganya mabeki wa timu ya Megastars.
labda nakulia ya guka yangu
Amini Samini wanapata bao la kwanza la mchezo.
no nĩ guka wahandĩte mbegũ ĩyo,
Hakika atafuta choke akichoka basi keshapata, waligonga gonga ndio
ama ya baba yangu
kana baba,
na hakika walichokitafuta ni kana kwamba washakipata vijana wa timu
ama ya mama
kana nĩ mamu wahandĩte mbegũ,
ya
ama rafiki mmoja akapanda mbegu kwa ajili yangu.
Galacticos Nips FC Kumrafi.
kana mũndũ ũngĩ akĩhanda mbegũ nĩ ũndũ wakwa kana nĩ ũndũ wa
Bwana Yesu asifiwe.
Hakika
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
aliye na kisu kata nyama anapotaka.
Unajua ambavyo uko,
No menya ũrĩa ũtariĩ,
1-0, msikilizaji, wanapata bao wenyeji.
labda kuna mtu alipanda mbegu.
no korwo kwĩ mũndũ wahandire mbegũ nĩ ũndũ
Bao ambalo bila shaka limetiwa kimiani na jezi nambari 9 huyo Joram Munyi,
Wakati unatoa inaweza
hĩndĩ ĩrĩa ũraruta,
mshambulizi wa timu hii ya
kuwa haitamea wakati wako,
no korwo rĩngĩ rĩngĩ rĩaku
Galacticos. Sio mwingi wa miguso lakini hatari sana katika lile lango.
itamea wakati wa watoto wako.
Kwa mara nyingine apanga njama kutafuta bao la pili huko, lakini goalkeeper
ĩtuĩke rĩngĩ ĩkamera ihinda rĩa ciana ciaku.
Na mimi nimeona ikitendeka.
anafanya kazi ya ziada msikilizaji.
Na nĩ nyonete ũndũ ũcio ũkĩhanĩka.
Sasa shinikizo limewapata vijana wa timu ya Megastars.
Nimeona kuna wazazi
Nĩ nyonete nĩ kũrĩ na aciari
Piga kichwa nzuri huko, lakini anaacha goalkeeper Samuel Kamau.
ambao huwa wanaishi maisha magumu sana,
Chakula changu cha kila siku, hamna kupoteza wakati.
maikaraga mũtũrĩre mũritũ mũno,
Sasa ni mgongoni,
lakini unakuta mtoto
no ũgakora mwana wake
anapiga vizuri tena zaidi huko mbele kabisa, anamtafuta mwenye Joram kwa mara nyingine kwenye gamba la kifua, anamwachia mwenzake, lakini anapiga nyingi hapa,
ndiye amebarikiwa akiwa na miaka 25,
ũgakora e mũnini nĩ mũrathime mũno,
bado anamiliki vizuri tena zaidi, anaigusa lakini ngoma inakuwa nyingi.
naye huyo mzazi wakati alikuwa miaka 25,
Hatari kwenye lango kule, namna gani anakosa ngoma hapa.
na rĩrĩa mũciari ũcio arĩ mĩaka ta yake rĩ,
Wachezaji wa timu ya Megastars
hata yeye akifanya mahesabu kwenye
ona eka ithabu rĩake
wanazembea kidogo, wanacheza na ile shilingi karibu na
huyu kijana ako,
nake wake rĩ kana mwana wake
shimo la choo.
anaona ako mbali,
Hatari sana.
akona kũraihu mũno,
Jezi nambari 3 anapiga vizuri tena zaidi.
kwa sababu yeye hata hakuwa anafikiria mambo yenye kijana wake
Kisha anakosa ile ngoma, wanakuja
na tondũ
anafikiria.
kupanga njama vijana wa timu ya Megastars.
ndeciragia maũndũ ta marĩa rĩngĩ mwana wake namo.
Sasa msikilizaji, kupata bao angalau la kujikomboa, anapiga mwenzake kwa
Bwana Yesu asifiwe.
Rĩtwa rĩa Jehova rĩheo ũgoci.
mgongoni, hatari kwenye lango kule, lakini goalkeeper Samuel Kamau anamwambia tulia baba,
Haleluya.
Haleluya.
Ni mbegu ambayo ulimpatia,
twende kazi. 13 mgongoni, Matito huyu bado wachezaji wazoefu
Nĩ mbegũ ĩrĩa wamũhandĩra,
si yeye anaweza ringa sana,
tena zaidi katika kikosi hiki cha Galacticos, anapiga vizuri tena zaidi.
we no akene mũno na etĩĩ,
lakini ni mzazi alipanda mbegu.
no nĩ mũciari wahandire mbegũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawajapata utulivu wageni.
Rĩtwa rĩa Jehova rĩheo ũgoci.
Ni ile mbegu inakaanga miaka 10.
12 mgongoni na pasi nzuri.
Nĩ mbegũ ĩrĩa ĩikaraga rĩngĩ mĩaka 10.
Enda utafute vizuri.
Vizuri tena zaidi kwa jezi nambari 12, piga pasi lakini bado
Thiĩ ũcarie wega,
Kuna mbegu ambazo zinakaanga hata 10 years.
inakuwa nyingi mtazamaji, inatoka nje.
nĩ kũrĩ mbegũ cikaraga mũno,
Kalianguka mahali
Wanakuja kurusha haraka upesi vijana wa timu ya Galacticos, pana ni Megastars, kichwa kinaita.
kabegũ gakĩgwa
hata hakafanyi kitu,
na gatireka ũndũ,
Watarusha kwa mara nyingine.
lakini wakati miaka imesonga
Jezi nambari 12 huyo Newton
no rĩrĩa mĩaka yathianga ũkona kamera o rĩmwe,
kanameanga tu once, kama ile miti inakuanga kule Mombasa,
Akulunga huyo kumrafi. Haya, wanarusha vizuri tena zaidi, kichwa kinaita.
ta mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Mombatha,
inaitagwa baobab trees.
Amini usiamini, kwa basi wakati unajiunga nasi Galacticos wanaongoza
mĩtĩ ĩrĩkũ ya baobab.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
1-0, Megastars hawajapata lao.
Kama hizo mbegu zingekuwa zinamea haraka ingekuwa mingi sana,
Kipindi cha kwanza mtazamaji, FKF Central Regional League, eneo la kati hili.
Angĩkorwo mbegũ icio nĩ imeraga na ihenya rĩ, mĩtĩ mĩingĩ,
lakini nasikiaga kanakaa,
Vizuri tena zaidi, kichwa kinaita, wanapata utulivu sasa vizuri kupaka
no mbegũ ĩyo yagwa thĩ ĩikaraga,
lakini wakati itamea
au kusaka bao la kurejesha mchezoni.
no rĩrĩa ĩkamera
Hatari kwenye lango huku, namna gani
baada ya miaka 5
mĩaka 5
wanafanya kazi ya ziada.
hata huwezi shika hivi.
15 mgongoni, anaweka vizuri huku, namna
ndũngĩhota kũnyitanĩria kĩmũtĩ kĩu.
Haleluya.
gani wanaondosha
Haleluya.
Hivyo ndivyo itakuwa siku ya leo.
katika eneo la hatari, wanapata kona ya kwanza ya mchezo vijana wa timu ya
Ũguo nĩguo gũgũkorwo.
Haleluya.
Megastars.
Haleluya.
Utapanda.
Nĩ ũkũhanda mbegũ,
Wamerauka sasa
Ukikosa kuona mbegu imemea,
no yaga kũmera mbegũ ĩyo na ihenya,
1-0 kwa faida ya timu ya Galacticos.
mbegu itashipuka tu.
mbegũ ĩyo no ĩkamera.
Kipindi cha kwanza kona wanapata,
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
anamwachia jezi nambari 23
Nataka tusimame kwa miguu yetu.
Nĩingĩenda tũrũgame na magũrũ maitũ.
Silas,
Haleluya.
Amen.
anaiweka ile ngoma mahala pake vizuri tena zaidi. Corner kick hiyo wanacheza vijana wa timu ya
Amen.
Ni wakati wa kupanda
Megastars kusaka bao angalau kurejea mchezoni vizuri tena zaidi.
Nĩ ihinda rĩa kũhanda
siku ya leo.
Goalkeeper anaondosha
mũthenya wa ũmũthĩ.
Kama tumesimama tuwekewe Psalms 126.
katika eneo la hatari, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, wanakuja kurusha Megastars.
Tũrũgamĩte ũguo twĩkĩrwo Thaburi 126.
Psalms 126.
Thaburi 126
Kuna fundi 12 mgongoni.
Mstari wa 5 na wa 6.
mũraini wa gatano na wa gatandatũ.
Inanikumbusha, narusha vizuri tena zaidi huku, anakosa ngoma,
Psalms 126.
Psalms 126.
piga shuti hapa kosa kulenga shabaha, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje, itakuwa ni mchezo wa goal
Haraka haraka.
Na ihenya tu ũguo.
kick kwa faida ya timu
Thank you.
ya Galacticos.
Mũraini wa gatano na wa gatandatũ.
Wanaongoza 1-0 kufikia sasa.
Twende 6, line 6.
Tuone hali itakuwa namna gani.
Ndio hiyo.
13 mgongoni, vizuri tena zaidi huko nyuma sasa wanapanga njama kwa mara nyingine, anamwachia 12 mgongoni.
Those who go out weeping, carrying seed to sow, will return with songs of joy, carrying shivers with them.
Tuone hali itakuwa namna gani sasa msikilizaji. Vizuri tena zaidi. Kisha anamiliki vizuri tena zaidi huku, anaondosha katika eneo la hatari msikilizaji, mbele kisha nyuma kwa goalkeeper, haraka upesi, piga nzuri kabisa kule, lakini kwa nyingi inatoka nje.
Arĩa mahandaga na kĩrĩro nĩ makagetha magĩkũngũyagia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani gokena.
Kufurahi,
Anakuja kurusha
Bwana Yesu asifiwe.
kufurahi. Amen.
Galacticos, haraka upesi kwa Matito, anamwachia kwa mara
Ambia jirani yako ukipanda siku ya leo.
Ya kwamba wahanda ũmũthĩ,
nyingine sasa, yeka mahala pake msikilizaji.
Biblia imetuambia katika Psalms 126
Haya, 12 mgongoni.
maandĩko nĩ maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 126
utarudi na kufurahia.
Anamiliki vile vile pembezoni kushoto vizuri tena zaidi vijana timu ya
nĩgũcoka ũgacoka ũgĩkũngũyagia.
Haleluya.
Rĩtwa rĩa Jeh
Kwanza bila shaka.
Geithia ũcio ũngĩ.
Piga kichwa kizuri huko. Wanatanua vizuri tena zaidi kwa mbele, lakini ngoma inatoka kwenye himaya ile ya Mlelanga. Kipindi cha kwanza msikilizaji, tuone hali itakuwa namna gani. Wanasukuma ile ngoma vizuri tena zaidi huko. Kumwachia jasa nambari 10 hapa kwenye gamba la kifua, jasa nambari 3 ananawa ile ngoma. Refa anasema ni mchezo wa madhambi, tucheze tukielekeza Galacticos. Mtazamaji, jasa nambari 13 Mautito anapiga vizuri tena zaidi kumwachia IL, wanapanga njama kwa mara nyingine huku. Namna gani? Wanapata nafasi nzuri hii. Kipindi cha kwanza msikilizaji, vijana wa timu ya Galacticos bao moja. Sikiza msikilizaji, wanafanya vizuri tena zaidi huko. Golikipa anakuja kufanya kazi ya ziada, Calvin Obanya anapiga ile ngoma vizuri tena zaidi huko kwenye gamba la kifua, anaiweka vizuri tena zaidi. Anamiliki hao ni vijana wa timu ya Megastars, wanapanga njama kwa mara nyingine kuweza kufanya masuala hapa, kichwa kinaita. Refa anasema mchezo wa kiume, mkatende kazi baba, lakini anafumbia hapa. Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji. Mchezaji yuko chini, mchezaji jasa nambari 10 huyu Justin Wamoyo kwa faida ya timu ya Galacticos ambao wanaongoza kwa sasa bao 1-0. Anakubali kuinuka, ndio refa anasema kwamba ni mchezo wa madhambi, tutacheza tukielekeza lango la timu ya Megastars endapo sijakosea. Unatizama Senior IDD Show TV, sauti ya wani, sauti ya radi, sauti ya Mwanaspoti nene msikilizaji. Wanakuja kucheza kwa mara nyingine Megastars. Haraka upesi huko mbele, wapanga njama huko. Namna gani anakosa nafasi akala pata bao hapa. Wanapata bao la kuzawazisha msikilizaji, walijikanganya wenyewe mabeki wa timu ya Galacticos. Mambo ni sawia moja kwa moja msikilizaji, wanapata bao la kurejesha mchezoni hapa. Hakika tafutaye achoki akichoka keshapata. Mfungwa wa Chagujela wanapata bao la kuzawazisha. Amini usiamini mtazamaji, Galacticos goli moja, Megastars goli moja, kipindi cha kwanza. Hakika aliye na kisu katanyama anapotaka piga pasi na katwa 10 mgongoni huyo captain anakosa kumiliki ngoma Mau Tito 13 anapiga pasi nzuri pembezoni kushoto huko nzuri tena zaidi, jasa nambari moja anaingia vizuri, lakini ngoma inakuwa nyingi inatoka nje. Tuone hali itakuwa namna gani, ni bao 1-1. Kufikia sasa kipindi cha kwanza, Jiji washavuna pale.
Mjengo ni mkubwa sana.
Haya, anapiga kuondosha katika mahala pake pa hatari.
Tulipewa quotation
Vizuri tena zaidi, jasa nambari 11 msikilizaji anamwachia mwenzake. Hawa ni vijana wa timu ya Megastars wanapanga njama kwa mara nyingine kusaka goli ya kuweka kifua mbele hatari kwenye lango huko, lakini ngoma inakuwa nyingi na papa juu ya mtamba panya na kutoka nje. Tutakuwa na mchezo wa goal kick.
Sisi ambao tumechaguliwa.
Kipindi cha kwanza msikilizaji, biashara ni asubuhi, jioni ni kuhesabu faida na hasara.
Mbele zake Bwana.
Wakasema hao hao vile vile kutangulia basi kulewa.
Kwa muda mrefu.
Anarusha vizuri tena zaidi.
Ulikuwa umekufa moyo ndani yako, unasema hizi kanisa nimejenga mingi.
Tuone hali ya namna gani msikilizaji. Vizuri tena zaidi, anakuja kurusha vijana wa timu ya
Bwana sana.
Galacticos. Haraka upesi.
Sasa sitaki tena.
Haya, jasa nambari 10 anarusha vizuri tena zaidi kupiga pasi nzuri. Hao ni vijana wa timu ya Megastars, anaituliza huko nyuma tena zaidi, kisha anaondosha katika mahala pake pa hatari. Hamna utulivu msikilizaji, ni katika tu harakati za tafuta tafuta, maana wanasema kwamba tafuta ya choki akichoka basi kisha pata katikati, wanamiliki vizuri tena zaidi. Anakwenda kwa jina la Saddam, anakosa ile ngoma kwenye gamba la kifua vizuri tena zaidi, lakini ngoma inakuwa nyingi, bado anamiliki, anakwenda chini. Lakini ishatoka. Refa anasema kwamba ni mchezo wa madhambi, tutacheza kuelekeza lango la timu ya Megastars.
Kwa manukato mazuri.
Haya, Mau Tito chini akiweka chaguo lake la kulia, anapiga pasi na katwa hapa. Mfungaji wa bao Joram, piga nzuri huko, bado mbili mgongoni, anafanya kazi ya ziada hapa, lakini kule namna gani wanamiliki vizuri tena zaidi Galacticos. Hao ni vijana wa timu ya Megastars, wanazidiwa maarifa 10 mgongoni, huko nyuma kabisa kumwachia jezi nambari 3, wanapanga njama kwa mara nyingine huko.
Kuna magonjwa
Joram hatari kwenye lango, lakini anazidiwa maarifa. Amna kucheza na shilingi karibu na shimo la choo msikilizaji. Haya, wanakuja kurusha kwa mara nyingine vijana wa timu ya
kwa sababu ya kutoa.
Nĩ ũndũ wa kũruta.
Haleluya.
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 Amen.
Waliambiwa hawatawahi tena.
Jezi nambari 2. Vizuri tena zaidi.
Siku ya leo nataka nikuambie
Galacticos, mtazamaji, kipindi cha kwanza kwa basi ndio wakati unajiunga nasi mechi kwa sasa FKF Central Regional League, vijana timu ya Galacticos wanacheza nyumbani dhidi ya Megastars. Kufikia sasa ni bao 1-1. Kipindi cha kwanza center referee anasema ni mchezo wa madhambi, wanapata Megastars. Sauti ya radi Mwana Sport nene, sauti ya wani, ukitizama Senior IDD Show TV burudani tunakuletea moja kwa moja hapa.
Nataka dhabihu ambayo
Kila siku nasema kwamba kama ni tamu na lamba sio haya, wanapiga vizuri tena zaidi huku, anakosa ile ngoma namna gani, goalkeeper Samuel Kamau anafanya kazi ya ziada, alipiga vizuri kuweka ile ngoma kutinga goli, lakini alikuwa ashacheza visivyo, yuko chini mlinda lango Samuel Kamau, referee nafikiri Anachukua nafasi tu kuweza
magonjwa yakikuja,
Igongona rĩakwa Jehova
iwe inanitetea
kuangazia, maana kumbuka vile vile sheria za mchezo huu wa soka basi
rĩtuĩke nĩ rĩrĩnjaragĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
katika jina la Yesu.
zinamlinda sana
Jesu.
Inua mikono yako kwa Bwana,
ule goalkeeper. Yuko chini Samuel Kamau.
Ambararia moko maku mbere ya Ngai
enda tu mbele zake,
Aligusana moja kwa moja na mchezaji na yuko chini kwa sasa.
na ĩra Jehova na wĩre Ngai
mwambie Bwana, dhabihu yangu iwe inanitetea
Akuwa anapokea huduma ya kwanza.
igongona rĩnetagĩre
Sisi ni kitu.
wakati siwezi jambo lolote.
Hakika
itangĩhota, igongona
Dhabihu yangu Bwana
aliye na kisu kata nyama
rĩakwa
iwe inanitetea
anapotaka.
rĩkorwo rĩkĩnjarĩrĩria
Mchezo unasitishwa kwa muda msikilizaji, kuupisha tu ule
wakati nimelala.
hĩndĩ ĩrĩa ngomete,
referee.
Oh, wewe unanitetea.
Mchezaji Samuel Kamau anakubali kunyanyuka.
igongona rĩkanjaragĩrĩria.
Masiala tu.
Yeye anaweza yote, yeye anaweza.
Hey, thank you Jesus. We nĩũhotaga.
Tuone hali itakuwa namna gani msikilizaji.
Dhabihu yako na ikuwe
Igongona rĩaku
Samuel Kamau alikuwa anacheza ile ngoma
manukato mazuri.
rĩrĩ mũtararĩko mwega
wakianza huko nyuma vijana wa timu ya
Dhabihu yako na
Ngai, igongona
Galacticos, piga vizuri kabisa, inakatwa, anaweka hatari
ikakubalike mbele za Bwana katika
kenia Jehova
huko, namna gani
jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
anakosa kudhibiti ile ngoma, anacheza visivyo jezi nambari 5.
Milima ikikuja,
Alikosa maadili kidogo tu.
milima ikikuja, milima
Irĩma cioka,
Wanasema kwamba akili mjini,
ikikuja,
irĩma cioka,
nguvu kijijini.
dhabihu yako
Haya, piga vizuri tena zaidi huko mbele.
igongona rĩaku
iwe inakusaidia unapanda.
Galacticos 12 akitumia goli lake la kushoto na kula chenga nzuri ya mjini kwa mara nyingine Agusta Mruso, piga chenga za
gũteithie kwambata. Haleluya.
Miteremko ikikuja,
Mofis lakini anakataa bado, anakataa jezi nambari 10 anapanga njama sasa
Mĩikũrũko yoka,
dhabihu yako iwe inakushikilia
kuwasha moto, anapiga vizuri tena zaidi huko, namna gani aligusa
igongona rĩgakũnyitĩrĩra
katika jina la
vizuri kapaa paa juu ya mtamba panya.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yesu.
Naye msaidizi wa refa alikuwa shainua kile kijibendera kuashiria kwamba alikuwa shajenga kibanda katika himaya ya wenyewe, ishara tosha
Yes, Lord, you are worthy God.
Lord, we worship you.
kwamba ni offside. Wanacheza Galacticos.
We give praise. We
Kipindi cha kwanza
We give you all the glory.
exalt you, Jehovah, mighty King of all glory.
haraka upesi, 14 mgongoni, kapitano Che
Mimi naomba Bwana ya kwamba akaweze kutenda jambo siku ya leo.
anaigusa kwa mara nyingine huko kumwachia
Nĩndĩrahoya Jehova angĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ.
Kuna mtu alikuwa amekufa moyo
refa, anasema ni mchezo wa madhambi.
Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuĩte ngoro
kwa sababu amekuwa akipanda, amepanda kwa sehemu tofauti.
nĩ tondũ wa kũhanda maita maingĩ, nĩ ahandĩte kũndũ na kũndũ,
Inawezekana huko haikumea,
Haya, jezi nambari 12
no korwo rĩngĩ ndĩamerire kũrĩa
lakini
anakuja kuwajibika huyo,
wahandĩte,
siku ya leo
anakwenda kwa jina la Akalunga.
no mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩaku
hiyo dhabihu itamea hapa,
Chris Akarunga huyo mchezaji wa timu ya
nĩ rĩkũmera,
hiyo dhabihu itamea hapa
Mega Stars ambaye amekula akashiba bonge la binadamu,
igongona rĩaku nĩ rĩkũmera
katika jina la
anatumia goli lake la kulia vizuri
thĩinĩ wa rĩtwa itheru
Yesu.
tena zaidi huku, amna binadamu, kichwa kinajibiwa kwa mara nyingine, wapanga njama hapa, lakini wamejipanga vizuri tena zaidi mabeki wa Mega Stars huko nyuma, 13 mgongoni, vizuri tena zaidi, anahesabu wawili kisha anawacha wote wameketi chini.
rĩa Jesu. Jesus, you are good. Jehovah, we exalt you. Mighty Father, there is none like you. Hey, you are good God.
Pasi wanamiliki vizuri tena zaidi huko mbele, lakini amna binadamu.
Naomba dhabihu ambazo mmekuwa mkitolea Bwana
Ndĩrahoya magongona mwanaruta mbere ya Ngai,
Itatua katika goli la mlinda lango Samuel Kamau kwa mara nyingine kupanga njama kwanza nyuma vijana wa timu ya
zikaweze kumea,
magongona macio matuĩke ma kũmera,
ama wakati uko katika mazito
Galacticos wawili hapa, anaondosha katika eneo la hatari.
ona hĩndĩ ĩrĩa ũkĩgerera maũndũ-inĩ maritũ,
Anasema ili kupika uje kushinda kula na njaa, msikilizaji.
iwe inakutetea katika jina la Yesu.
igongona rĩu rĩgakorwo rĩrĩ kwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa
Mchezo wa kuja kurusha Saddam.
Kuna
Jesu.
Anatafuta Mino, wanapanga njama
watu wako mahali hapa,
Nĩ kũrĩ andũ me handũ haha
huko, ngoma inakuwa nyingi inatoka nje.
hivyo wamesimama,
nĩ marũgamĩte
Itakuwa ni mchezo wa goal kick kuelekeza lango la timu ya Galacticos kipindi cha kwanza.
ni dhabihu ilitolewa ili ukaweze kusimama.
nĩ ũndũ wa igongona rĩanarutwo nĩgetha ũrũgame,
Hakika mtoto mdogo alali na
Na wewe unaweza toa dhabihu siku ya leo,
onawe no ũrute igongona,
pesa mfukoni. Mtoto mdogo alali na pesa mfukoni, msikilizaji.
unaweza toa dhabihu ya kumjengea Bwana nyumba, iwe
no ũrute igongona rĩa gwakĩra nyũmba ya Ngai
Galacticos goli moja, vijana wa timu ya
inakutetea katika
rĩgũtetagĩre
Mega Stars vile vile bao moja
jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
kipindi cha kwanza, msikilizaji, ndio mambo yalivyo kwa sasa.
Baba wetu na Mungu wetu,
Mwathani Ngai witũ,
Wanaingia kwa mara nyingine kupanga njama huko, lakini ukuta wa binadamu
tunasema ni asante.
nĩtũiga nĩ wega,
amepangwa, anaiweka kwenye gamba la kifua jezi nambari 5, lakini anazidiwa na jezi nambari 6, anaondosha
Asante kwa sababu ya kunena nasi
nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarĩria Ngai,
katika eneo la hatari. Amuuliza wanisikia wanifahamu wewe.
Bwana, ni asante kwa sababu ya kutuambia
nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩra
Haya, anakuja kurusha jezi nambari 7, hawa ni Mega Stars, haraka upesi kumtafuta
kuna kuanga na wakati wa kupanda.
nĩ gũkoragwo na ihinda rĩa kũhanda.
jezi nambari 14.
Umetuambia ndani ya neno lako,
Katikati kichwa kinajibiwa, kisha anapiga mparazo vizuri tena zaidi.
Nĩwatwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku
ingali hii dunia itabaki,
Washakataa nayo sasa jezi nambari 13 huko mbele kumtafuta mchezaji
angĩkorwo thĩ nĩ ĩgũtũũra,
kupanda ni lazima
Joram, anazidiwa maarifa, anacheza visivyo, refa anasema ni mchezo wa
kũhanda no nginya tũrĩhanda
na mavuno itakuwa.
madhambi wewe. Wanakuja kucheza vijana wa timu ya
na magetha no marĩkoragwo kuo.
Baba yetu na Mungu wetu,
Mwathani Ngai witũ,
Mega Stars.
ni sisi ambao umeleta hapa Emmanuel,
nĩ ithuĩ ũrehete thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Emmanuel
ili Bwana
Vizuri tena zaidi.
Favor nĩgetha
tukaweze kusimama
Mauti tu katikati mwa kiwanja
tũrũgame
katika kazi yako.
kwenye gamba la kifua, anamiliki vijana wa timu ya Galacticos huko nyuma kabisa
thĩinĩ wa wĩra waku.
Ni sisi ambao umeleta
kutafuta mwenzake jezi nambari 4 chini ya kiwiko cha goli lake la kulia, anaachia
Nĩ ithuĩ Jehova ũrehete
ili Mungu wetu
pasi huko mbele kabisa kumtafuta Mino, hatari kwenye lango
nĩgetha Ngai witũ
tukaweze kujenga hili kanisa.
msikilizaji, namna gani anachukua wakati mwingi tena zaidi,
tũtuĩke a gwaka kanitha ũyũ.
Baba yetu, ni mbegu tunapanda,
anaiweka ile ngoma kwenye kijisanduku, lakini hamna binadamu kwa 8
Ngai witũ nĩ mbegũ tũrahanda
na tunaomba ya kwamba
anamiliki chini yake, wanakataa bado anakataa, lakini kizaazaa kwenye lango huko namna
tũrahoya atĩrĩrĩ,
itashipuka
gani?
mbegũ ĩno ĩtuĩke ya kũmera
katika jina la Yesu.
Nadra wajichanganye wenyewe wachezaji wa timu ya
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Asante Bwana wa mabwana,
Nĩ wega Ngai
Galacticos. Kipindi ni cha kwanza, ndio kipindi cha kwanza.
tukikutolea Bwana, kama kuna yoyote mgonjwa,
tũgĩkũrutĩra, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ o wothe mũrwaru,
Katika harakati za kutafuta tafuta tayari washapata bao.
tunaomba uponyaji wako
nĩ tũrahoya ũhonio waku
Mosi mosi kwa sasa wale
katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
jiji washavuna endapo elekeza ngoma vizuri tena zaidi, kichwa kinaita ngoma inakuwa nyingi,
Wengine wamegonjeka mioyo yao
Angĩ ngoro ciao nĩ ndwaru
itatoka nje, watakuja kurusha Mega Stars
kwa sababu walidhihakiwa na watu.
nĩ tondũ nĩ anyũrũririo nĩ mũndũ.
kuelekeza lango la Galacticos.
Bwana, ninaomba ukamponye
Jehova Ngai, nĩ ndĩrahoya
Vizuri tena zaidi, lakini hamna binadamu.
hizo vidonda zote
Kwa
Asante Bwana wa mabwana.
Nĩ wega Ngai wa Ngai ciothe.
Hii wiki ambayo tunaanza,
Wiki ĩno tũrathiĩ kwanjĩrĩria,
Haya, anarusha vizuri tena zaidi hatari kina
tunaikabidhi mikononi mwako.
tũramĩiga moko-inĩ maku.
binadamu anapata njama, nafasi nzuri
Siku ya Monday,
Mũthenya wa Monday,
kupanga njama kwa mara nyingine msikilizaji, anaingia vizuri tena Jorama, lakini amesimama
Tuesday,
Jumatatu na
vizuri 13
Wednesday,
Tuesday,
mgongoni, anamuuliza wanisikia
Thursday,
Wednesday na Thursday,
wanifahamu wewe.
Friday,
Friday,
Haya, mchezo mrusho haraka upesi
Saturday na
Saturday
12 anamwachia Saddam
Sunday
ona
pembezoni kulia,
tukipatana.
Sunday.
wanapanga njama lakini bado anazuazua 12 mgongoni, anapiga pasi
Bwana, sifa na utukufu zikakurudie.
Mwathani ngumo na ũgoci
ovyo inakatwa kwa mara nyingine.
Ninaomba ya
Wanamiliki sasa vijana wa
cigũcokerere.
kwamba hizo siku zote
timu ya Megastars huko nyuma kabisa, jezi nambari 8 anaiondosha katika eneo la hatari,
Tũrahoya thikũ ici ciothe
utatendea watu wako mambo ya ajabu.
ngoma inakuwa nyingi, natoka nje, wanakuja kurusha vijana wa timu ya
nĩ ũgwĩkĩra andũ aku maũndũ ma magegania, ũrathime mawĩra ma
Utabariki kazi za mikono yao,
Megastars endapo sijakosea.
moko mao,
Hapana, Galacticos wanawajibika zamu hii kwenye gamba la kifua.
utawapanulia
ũkũmaramĩria mĩhaka,
utawapatia kukubalika
12 mgongoni, anajipinda vizuri kuleta ile ngoma lakini kichwa
ũkũmahe gwĩtĩkĩrĩka
katika jina la Yesu.
kinaita tatu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Asante Bwana wa mabwana,
Nĩ wega Ngai wa Ngai ciothe,
Hatari kwenye lango namna gani, wanakosa umakinifu vizuri tena zaidi
tunakuinua
nĩ twakwambararia
vijana wa timu ya Galacticos. Haya, tano
na tunasema ni asante,
na twauga nĩ wagĩrĩire
mgongoni kwenye gamba la kifua, kupanga njama kwa mara nyingine na
na ni katika jina la Yesu
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu
wahesabu wawili msikilizaji, anapiga pasi nzuri
tunaomba na kuamini.
twahoya twetĩkia, amen.
kwenye kata kwa mara nyingine kina bin Adam, namna gani ngoma inapata pressure msikilizaji.
Zote tuseme amen.
Ithuothe tuge amen,
Dakika ambazo nafikiri kwa sasa wakati wote refa huenda akaweka kipenga baina ya mdomo juu na mdomo chini kuashiria kwamba tukwende
Zote tuseme amen.
amen.
kwenye mapumziko.
Tunaweza keti.
No tũikare thĩ.
Lakini hadi atakapokiweka kwenye mdomo wake sisitishe matangazo haya.
Asante sana my interpreter.
Katikati Megastars 11 mgongoni,
Amen,
Tupige makofi mazuri.
anachanua chini ya kiwiko cha lake la kulia vizuri tena zaidi, anamwachia mwenzake twende kazi kupanga njama kwa mara nyingine.
amen.
Anapiga ngoma na kwa ovyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanacheza zamu hii vijana wa timu ya
Kwa dakika tu kidogo nataka ni invite our choir.
Galacticos, lakini itatoka nje.
Unajua wamezoea kuimba.
Ndio jinsi mambo yalivyo msikilizaji na mtazamaji.
Sasa leo nataka watuimbie song moja.
Vizuri tena zaidi anaiweka kwenye gamba la kifua msikilizaji, ile ngoma kuondosha katika eneo la hatari.
Ile song Steve huwa anatokea hapa mbele anafanya kitu demonstration.
Kichwa kinaita lakini hamna binadamu. Nafikiri wanakosa mazungumzo tu na uelewano hasa katika ile safu ya kati na safu ya shambulizi.
Hiyo song huwa inanibariki sana.
Nitoke saa ngapi, nitoke lini, nitoke wapi?
Kwaya karibuni.
Maswali ambayo kusema kweli katika mchezo huu wa soka inahitajika sana hasa baina ya wachezaji.
Nataka mzoee kuitangwa wakati wowote.
Mautito anamwachia jezi nambari 3 mgongoni chini ya kiwiko cha goli lake la kushoto.
Tupige kwa yetu makofi.
Pasi nzuri inaguswa hapa na kwa nyingi inatoka nje.
Inaitwa prop 2, unaitangwa kama hujajitayarisha. Sasa mnaimba hiyo song.
Atakuja kuwajibika jezi nambari 15.
Hiyo song nimesema.
Haya, naruka vizuri tena zaidi, kichwa kinaita.
Sijui ama ndio inakuanga na Musa.
Anapiga nzuri huko namna gani? Aliachia shuti nzuri naye mlinda lango Samuel Kamau alikuwa amesimama panapostahili akaiondosha ile ngoma kuchama nje.
Tuwapigie makofi mazuri.
Utakuwa ni mchezo wa corner kick, kona ya pili wanapata vijana wa timu ya Megastars. Sikiza kona 23 analeta vizuri huko namna gani, amna binadamu. Kona kwa mara nyingine, kona ya pili kwa mpigo watapata Megastars.
Na watu wasitoke. Leo ni special Sunday.
Wakikosa kujipanga vizuri hapa katika safu hii ya nyuma, basi huenda wakaadhibiwa, maana ukiangazia wachezaji wa timu ya Megastars wana urefu unaostahili.
Leo tunakula lunch hapa. Kila kitu ni hapa.
Kuna fundi kila siku wa shughuli kama hizo, so kila mtu tu anaweza akapiga kona na ule urefu wake alistahili kwenda kusimama kwenye kile kijisanduku angalau kutia
Waisraeli walitoka Misri,
Kielekea nchi ya Kanaani, kiongozwa na Musa kule jangwani.
bao. Shughuli kama hizi zinanikumbuza mchezaji Thiago Silva. Mchezaji
misukosuko
Misukosuko ilianza kati yao,
John Terry anapiga vizuri huko namna gani, wanakosa kumiliki ile ngoma vizuri tena zaidi.
Waisraeli walitoka Misri,
Vijana timu ya Megastars kwa mara nyingine watarusha 15 mgongoni, anarusha vizuri tena zaidi huko, anapiga kichwa kizuri kuondosha katika eneo la hatari.
wakielekea nchi ya Kanaani,
wakiongozwa
na Musa kule jangwani.
Wamejipanga vizuri tena zaidi huko nyuma. 15 anaingia namna gani hapa?
Misukosuko ilianza kati yao, watutesa, watutesa,
Hapo nafikiri kidogo sisemi kitu.
Mbona
Na papo hapo center referee anaweka kile kipenga baina ya mdomo juu na mdomo chini, ishara tosha kwamba ni mapumziko.
watutoa nchi ya Misri, mahali tulikuwa tukila na hapa jangwani hakuna hata maji.
Megastars bao moja, vile vile vijana wa timu hii ya Galacticos bao moja. Msikilizaji, sauti ya Radio Mwana Sport nene na meza tama la maji. Alafu nikirejea narejea na awamu ya kipindi cha pili.
Watutesa, watutesa, watutoa nchi ya Misri, mahali tulikuwa tukila
Usicheze mbali, kumbuka wanasema kwamba heri kufa kuliko kufariki.
tukila na
na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji.
Kiwa jangwani watu walikufa,
Wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yetu.
Wakiwa jangwani watu walikufa,
Wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yetu.
Musa,
Watutesa, watutesa, watutoa nchi ya Misri, mahali tulikuwa tukila na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji.
mbona Musa,
Watutesa, watutesa, watutoa nchi ya Misri, mahali tulikuwa Tukila na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji.
mbona
Watutesa, watutesa, watutoa nchi ya Misri, mahali tulikuwa tukila na kunywa, na hapa jangwani hakuna hata maji.
Tuwapigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka wenye wako na raffles na wanataka kuuza tuanze hiyo kazi haraka haraka. Na nitaomba Baba Dishon, tuko katika mudi ya fundraising. MCA wa Kamenu.
Imetoka picha hadi kamera. Hadi sauti. Ukisikia hivyo, kama ingekuwa na katibu ungeona wakiandika hii sauti.
Our MCA bado wanakuja ako njiani, lakini sisi tunaanza fundraising. Bwana Yesu asifiwe. So tukianza watu hawataenda. Tutakuwa na time ya kukula kama hatakuwa amefika, walikuwa mkutano na huko na governor, lakini lazima afike. Hata kama tutakuwa tumemaliza wa fundraising, hatutaenda, tutamgojea. Bwana asifiwe. Siku ya kupanda ni ya kupanda na huwa inakuanga na ushuku hivyo. Haleluya. So naomba tu lunch iko tayari, watu wasiende tafadhali. Tugojee our chief guest akuje.
Hata sio kuku.
Nitaomba Baba Dishon akuje aombe ili tuingie katika mudi ya fundraising. Kama ulikuwa na kitu ya kuuza ulete. Wenye walikuwa wameahidi vitu ya Lavos zikuje. Na kama uko na rafo unataka kuuza uuze. Uzuri wa hii church yetu, jambo moja, huwa hatusukumi watu, hey, toa hadi yenye uko. Utatoa tu yenye ulikuwa umepanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisikia umeguzwa unaweza toa yenye ulikuwa umepanga ya kununua unga.
Mimi kuna best yangu na huku
na itakuwa ni ya baraka. Baba Dishon, si useme jambo kwa sababu ya hii mjengo tu. Useme tu kidogo alafu uombe na usikae ili watu wakuwe wamejitayarisha kuanza kutoa. Na rafo, unajua kila mtu ako na rafo yake. Kama ulienda na rafo, nagojea pesa. Na washirika wote tuliongea isipokuwa wageni, watu walishukua kadi. Tunalegesha kadi siku ya leo kwa uaminifu. Bwana wabariki.
Kuna zenye zilibaiwa na mtu mmoja, hizo saa zinaingia nani?
Bwana asifiwe sana. Nimeambiwa niseme kitu, nilikuwa najitayarisha kuomba.
Facebook itaingiana, lakini unajua una combine.
Nataka kurudia kidogo ile
Si ndio mimi naambianga watu, kwani lazima ugoje kamera upate? Tutumie ile kwanza iko nayo.
Ametuletea ujumbe ya kwamba ameona maono.
Ajui mnanunua kama na hii kamera unabai
na akaleta ujumbe ya kwamba kanisa hili la juu limekuwa tayari. Already finished. Ile imebaki sasa ni sisi tufanye kazi ile tunafanya tukijua Mungu ametumalizia kanisa. Kwa hivyo tuna shukrani nyingi kwa sababu ametenda. Bwana asifiwe sana.
Kutoka 20 sasa yako 981.
Na hiyo ni furaha yangu pia already
Na ni ngoma moja. Alifika 600 Then kutoka hapo akakuja.
ameimaliza. Kwa hivyo hiyo ni kutupa moyo ya kwamba hatutashindwa kwa sababu Mungu akiwa amesema imekuwa tayari, hiyo ni kweli imekuwa tayari.
akakuja akarekodi ngoma zingine mbili, unajua tu ngoma yako ndio mtu akaweka. Kwa hiyo Unajua YouTube ukifikisha 1000
Na tuko na handkerchiefs tunauza tu. Tumewambia si pressure, tunafanya fundraising and we want to enjoy tukipeana. So ukiuziwa handkerchief, nitauliza Collins aingie ndani achukue hizo handkerchief na asaidiwe na mtu mwingine. Handkerchief moja tulisema tunauza pesa ngapi? 200. 200. Yenye tu ulikuwa umepanga ya mjengo, wewe unatoa 200 unanunua handkerchief.
Tofauti tofauti. Ndio unaona hizo nimekuambia. Sasa tunajua mimi mtu ananisubscribe kwa hii, tumekwambia ni channel tatu. Wewe unsubscribe kwa hii channel, unamwambia tu zingine.
Sasa zinaenda hiyo iko na 56 ndio nilianza nayo.
Bwana asifiwe. Naonekana ndugu anataka tugoje
So umeweka jina moja tu.
Ni channel tofauti.
dakika kidogo.
Sasa nilianza na hiyo channel nikatengeneza ya pili ya tatu.
Wakati pasta alikuwa anahubiri, nilikumbuka ule mama
So venye wale walinisubscribia wa kwanza, unajua sikuwataja, nikatengeneza ya pili. Hii ya pili sasa ndio wameanza kusukuma tu ni pole pole, kuna anasema pole pole.
aliyejengea nabii nyumba.
Sasa subscribers unajua unaenda 1000. Tena wakuja watch hours ni 4,000.
Alipojenga hiyo nyumba, waliweka
Bwana, mimi
Ukishafikisha watch hours 4000 alafu subscribe ni thao.
kitanda, wakaweka taa na meza.
Sasa wanatokanga thao, wanatokanga kutoka subscribers wanakuja watch hours.
Ule nabii akipita alikuwa analala huko,
Sasa watch hours ndio sasa zinakuanga ndio kusema.
watch hours ndio
Sasa unaweza pata kuna mtu ako na 1000 subscribers na analipwa pesa mingi juu ya watch hour.
na hiyo ilikuwa furaha ya huyo mama.
Watch hours viewers ndio wanasema.
Bila kuulizwa, huyu nabii aliambia huyu mama alikuwa tasa, akamwambia next year muda kama huu utakuwa ukimnyonyesha mtoto mvulana.
Ni pole pole. Hata mimi nilijaribu na kutengeneza content yote unatengeneza, una make sure unaiweka TikTok, Facebook, YouTube Shorts hizo zote. Hivyo ndio mimi nilifanya. Ulianzanga ukiwa na nini watano 500.
Ule mama kwa sababu hakuwa na hiyo mawazo,
Lakini live inakuleteanga wingi.
Ni pole pole tu.
akijenga hiyo nyumba
Unajua naambianga awe subscribe.
Basi utakuja utengeneze shorts, unaambia watu wata subscribe.
ya nabii hakufikiria atabarikiwa,
Nikisha hivyo ndio nafanyanga hivi.
Na unatengeneza na
lakini Mungu alimbariki na mtoto.
Na hivyo tu.
oh, oh, una choose tu hapo.
Alimwambia nabii, na usinidanganye.
Unajua sasa ukienda kwa zingine zenye unatumia, zingine sasa viewers ziandikanga alafu unakatengeneza tu kama jina.
Alikuwa anaona ni kama uongo, lakini Mungu alitenda. Kuna kitu kilitendeka baadaye. Huyu mtoto alipoanza kutembea na kukimbia hapa na pale, akawa mgonjwa wakati wa harvest na akafa. Ule mama alipoona mtoto amekufa, alichukua huyo mwili akaenda kwa ile nyumba alijengea nabii na kuweka kitanda na meza na taa mahali huyu nabii alikuwa analala. Elisha alienda akafungua hiyo nyumba, akalalisha ule mtoto kwa ile kitanda cha nabii.